Za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu sana katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi pia tunakuwa hapa kukufahamisha mengi kutoka ndani na nje ya Tanzania. Sisi tumeamka salama na tupo tayari kabisa kuhakikisha hilo linafanikiwa kwa asilimia walau 100. Jina langu ni Bernard James BJ na hiki ni kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Wewe ni sehemu ya kipindi chetu kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi nasi tunausoma. Tutaanza na magazeti yaliyojiri ndani ya habari na tutakuwa na mjadala wetu mkubwa tutakushirikisha kwa namna mbalimbali. Swali langu ni moja tu kwako mtazamaji wakati tukianza kipindi hiki cha TUONGEE Asubuhi, na nitamuuliza pia mwenzangu hapa, hivi hicho ambacho nakifanya kwa hivi sasa au basi katika vitu ambavyo umewahi kuvifanya ambavyo vya kuingizia kipato, mara ngapi mtu amekuja kukuambia kwamba hii kitu haukifanyi vizuri, kiache kabisa? Yaani akakwambia tu kwa sababu yake kwamba hiki kitu unachokifanya kuingizia kipato kiache, kukatisha tamaa, lakini ukaendelea nacho na mwisho wa siku kikupa mafanikio. Karibu sana katika TUONGEE Asubuhi. Tuandikie ujumbe wako mfupi na namba yetu ni 0763 74 92 86. Mtu alishakukatisha tamaa hivyo, wewe bwana, haya mandazi unayoyapika sio, unapikaje kwanza mandazi wewe, labda uko hivi na hivi nini na nini na nini, acha, fanya kitu kingine.
Hakuna ambaye amewahi kuniambia.
Hamna.
Labda marekebisho, baadhi ya maboresho, kunishauri kwamba fanya hivi, usifanye hivi, ongeza kitu fulani. Nafikiri kwa sababu mimi sio mfanyabiashara ama naweza nikasema huwa nauza huduma kutokana na taaluma yangu.
Okay. Okay. Lakini hata hiyo huduma, yani hajawahi mtu kukupiga zengo tu akwambia, acha na ubovu yani.
Inawezekana kwamba huduma yako mbovu,
Mtu akupigia simu, bwana Lilian, achana hicho kitu bwana, kwanza kitu chenyewe ni sio, labda maslahi yako hivi au hali ipo hivi au nini na nini na nini.
ni ngumu.
Hajawahi kupigia mtu hivyo?
Haijawahi kutokea. Yaani nafikiri ugumu unatoka wapi unajua? Kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho nimekisomea.
Okay.
Yaani kazi zangu zote ambazo huwa nazifanya, na ndio maana nimesema kwamba huwa natoa huduma kutokana na taaluma yangu.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amewahi kuniambia kwamba acha, kwa sababu nafikiri anafikiria nikimwambia acha na amesomea miaka hiyo mitatu degree.
Mitatu degree atakukatisha tamaa au unakijua au unakimudu.
Hawezi, inakuwa sio rahisi. Yaani kuniambia kwamba niache sasa na kuniambia rudi tena darasani ukasomee kitu kingine.
Okay. Yeah. Lakini haijawahi kutokea kwamba ni kila kitu unachokifanya mtu anakukosoa tu. Yani whatever you do.
Hicho kimetokea mara nyingi sana. Yaani mara nyingi sana, siwezi hata kuhesabu.
Unaweza kukuta watu labda 10, katika watu 10, yani kuna watu 9 ambao unawaamini sana, ambao wakwambia ukweli unahisi kwamba hiki kitu nifanya, lakini akiwepo mtu mmoja, bwana hamna, hamna bwana, hamna, hapana, hapana, hapana.
Hizo huwa naita kelele. Yaani hizo kelele huwa zinakuwa nyingi. Na mwingine huwa anakuja kabisa, huwa naita kelele.
Wewe unaita kelele. Okay.
Kwa sababu mara nyingi wanapokuwa wanasema kwamba hiyo huduma unayoitoa sio nzuri ama hicho kitu ambacho unakifanya sio kizuri, hawaji na kitu cha kunisaidia kwamba labda usifanye kitu fulani, fanya hivi ili kuongeza ufanisi.
Okay. Fanya hiki. Sawa.
Ila kuna watu ambao wakaniambia labda pengine umefanya hivi ila ungefanya kitu fulani ingekuwa vizuri zaidi. Au watu huwa nawaamini na huwa ni wachache, sio wengi kama ambavyo wengine huwa wanasema.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi mwenyewe huwa napima.
Okay. Lakini pia kuna wakati mwingine pia inawezekana ukawa unafanya kitu fulani ambacho kinakupa wewe furaha. Na unajua wakati mwingine pia kwenye dunia hii wanakuambia tafuta kitu ambacho kinakupa furaha ama ahueni ya mwili wako. Alafu hicho kitu ukifanya yani bila kuangalia mwingine kinamkwaza au nini. Lakini unashangaa mtu anaweza kukwambia, bwana hiki yani yule Lili yani bwana yule, bwana yani yule anapenda penda si kucheza au anapenda penda muziki, anapenda sijui chakula fulani, anapenda labda kwenda sehemu fulani, anapenda yani hamna bwana, hamna bwana, hamna. Haijai kutokea hiyo pia.
Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Yaani as long as kitu unakipenda wewe mwenyewe na unakifanya na unaamini kwamba unakifanya kwa ubora, na labda pengine haukwazi mtu mwingine, na wale watu ambao umewalenga waweze kufikiwa na hicho kitu ambacho unakifanya, wanafurahia huduma au kitu ambacho unakifanya, mimi sidhani kama kuna haja ya kudili na mambo mengine ambayo huwa yanasemwa, kwa sababu ni kawaida, kila mtu ana mtazamo wake.
Na haumkwazi mtu mwingine, hauvunji sheria za nchi. Sasa wapo watu wengi huwa wanakata tamaa. Kuna watu wengine huwa wanapata msongo wa mawazo. Kuna watu wengine huwa wanapata mpaka ugonjwa wa afya ya akili, tatizo la afya ya akili, mpaka sonona, kwa sababu ana uwezo wa kufanya kitu fulani na anakimudu kabisa na anakipenda, lakini eti kwa sababu fulani amemwambia, kwa hiyo anakata tamaa.
Sonona. Kuongeza kujiamini, kwa sababu kuna mtu mwingine kama hivyo ambavyo unasema watu wanapata msongo wa mawazo. Unajua kwa nini anapata msongo wa mawazo?
Ndio.
Anaamini sana watu wanavyosema kuliko yeye mwenyewe akili yake inavyomtuma ama mawazo yake.
Okay.
Kwa hiyo kujiamini naweza nikasema ni swala namba moja ambalo linaweza likamwokoa mtu katika kile ambacho anakifanya.
Kujiamini.
Kujiamini, kuamini kile ambacho unakifanya.
Msimamo pia.
Msimamo pia. Wewe unalenga kufika wapi na unaamini katika njia gani?
Okay. Yeah. Kwa hiyo huku masikioni unaweza kuweka pia pamba.
Unaweza ukaweka pamba hata njegere.
Usiwasikilize watu. Zingine zitaingia ndani zaidi kule.
Inategemea na aina ya masikio ulionayo.
Sawa. Sasa mtazamaji, wewe mwenyewe tuandikie ujumbe mfupi. Unajua katika maisha iko hivyo, kama nilivyokuwa nikiongea hapa na Lilian. Inawezekana wewe ni dereva mzuri, lakini mtu akawa anakuambia, yani kuna ajali nyingi, yani unaendesha basi kweli kweli umeamua kuendesha basi yani. Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa ananiambia kwamba Bernard, mimi bwana napenda kuendesha magari makubwa.
Ndio.
Hasa kwenda nje ya nchi, lakini kuna mtu mmoja huwa anikatisha tamaa sana, ananiambia yani unajua siku moja utatekwa tu wewe. Alafu uko njiani yani hatari ni nyingi sana, sijui gari inaweza ikapata ajali. Na mimi sasa kama mimi nasomesha watoto, ana wake wawili na wake wawili na wahudumia vizuri na familia yangu. Sasa leo kweli uniambie hivi? Na yule mtu mzima ambaye anaendesha tu siku nyingi, yani ni mtu mzima ambaye ana kama miaka 57, 58 hivi anaelekea 60. Anambia sasa Bernard, mimi kweli na umri huu, kweli mtu anakuja ananipiga zingo leo, anambia haya basi fanya unachokipenda.
Kwenye wengi kuna mengi, alafu kwenye ulaji hakukosagi maneno. Huwa wanasema hivyo.
Lakini pia inawezekana kile kitu unachokifanya pia.
Inawezekana kuna mtu anazungumza, inawezekana kuna mtu anazungumza kukupima reaction yako, kuona kama wewe una msimamo wa aina gani, hasira zako zinafikia wapi, utakata tamaa.
Okay.
Kuna wengine huwa wanania kukutoa kwenye mchezo, wanasema.
Kwa kiasi gani?
Kwa hiyo akili kukichwa.
Lakini wengine wanasema pia inawezekana pia kile unachokifanya yule mtu anakionea pia wivu. Tusisahau hilo pia.
Mara nyingi na mtu ambaye huwa anaona wivu akosi kasoro.
Kwa sababu mi kuna kitu kimoja ambacho nishakiona pia Lilian, inawezekana kwa mfano unafanya utangazaji, lakini kuna mtu mwingine ni mjasiriamali, na kwenye ile tasnia ya ujasiriamali anatengeneza faida kubwa, yani ana maisha pengine kuzidi ya kwako wewe, lakini labda anavyoona labda Lilian labda anatangaza vizuri, watu wanamsifu, anafanya nini, akakasirika.
Ndio. Yaani hiyo ni kawaida kabisa.
Kwa nini mimi kwangu mimi, yani kwa nini mimi nisiambiwe anavyoambiwa Lilian?
Huwezi kumfurahisha kila mtu. Nafikiri kuna nafsi huwa inamsuta kwamba hichi kitu pengine anachofanya Lilian, mimi mbona ningeweza kukifanya, lakini sijapata hiyo nafasi ama nilizembea mahali fulani. Kwa hiyo nafsi inamsuta kwa sababu ana matamanio makubwa, na hiyo ni kawaida kwa binadamu kutokea.
Okay. Sasa mtazamaji, wewe lako ni moja tu. Tuandike message namba si hiyo hapo bwana.
Namba iko hapo, imeandikwa hapo. Kwa hiyo utatutumia ujumbe wako kwa kile ambacho tutakuwa nacho kuanzia kwenye uchambuzi wa taarifa za ndani, nje, magazeti na kwenye mjadala.
Ndio.
Lakini pia BJ hapo umezungumza kuhusiana na swala zima la kufanya kitu ambacho wewe unakipenda na mtu kukukosoa. Pengine mtazamaji unaweza ukatuambia ni mara ngapi kimekutokea hicho kitu au kimeshawahi kutokea ukafanya kitu ambacho unakipenda na mtu akakukosoa na wewe ukuona kama kulikuwa kuna haja ya kukosolewa.
Kwa mfano kuna mtu ye, kwa mfano akienda sehemu fulani ni lazima apige picha awe kwenye mtandao wa kijamii.
Huyo ni mimi.
Lakini unaweza ukakuta mtu mwingine anakasirika.
Bwana, sasa
Ah, bwana wewe, mimi kila siku mbona wanaenda hapo mimi sipigi. Sasa si ni wewe lakini acha Lilian apige.
mimi of course mimi huwa mara nyingi sana napenda kwenda sehemu ambazo zina vyakula kwa sababu napenda kula kula.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikienda sehemu ambapo nimekula chakula nimekifurahia, huwa napenda kupost labda kwenye status zangu WhatsApp, nikasema labda hii ni sehemu fulani, ukitaka maelekezo labda niambie, hiki chakula ni kizuri.
Safi.
Sasa kuna mtu ambaye kwa furaha tu yani na post kwa furaha kwa sababu nimekifurahia chakula na napenda labda wengine ambao wanapenda kula waende wakajaribu kwenda kula kwenye ile sehemu.
Au kwa furaha tu lazima uposti tu, si umefurahi? Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mwingine huwa anachukulia kama ni show off.
Yes.
Huyu Lilian kila siku anaposti tu vyakula, alafu anaenda kula sehemu nzuri nzuri, sehemu za bei, sehemu zenye
Na ukiposti sehemu ya kawaida anakuponda tena, huyu naye anakula.
wewe Lilian kweli ndo akwenda kula kwenye vibanda umiza sijui kitu gani kitu gani vichochoroni.
Waje hao. Waje hao.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Karibu kwenye TUONGEE Asubuhi.
Sawa, basi anaitwa Lilian Ruguga, na kama nilivyokuambia hapo awali, jina langu kama ilivyo kawaida ni Bernard James BJ, Na tumebakiza siku ngapi? Leo tarehe 23, bado siku 6.
Siku 6.
Twende kupiga kura kuweza kumpata diwani, kumpata mbunge na pia kumpata rais.
Mbunge. Naam.
Kwa jamani, tujiandae vizuri, endelea kusikiliza sera za wagombea mbalimbali katika nafasi zote hizo. Vyama vyote sikiliza tu. Usiende chama chako mfukoni, wewe sikiliza tu wote, na mwisho wa siku ambayo utaona kwamba sera zake zinakuvutia na zinatekelezeka na zina weza kuwafikia Watanzania. Unajua hata kila siku sisi watu tunawaambia kwamba sisi tunakuomba na tunakushauri usikilize chama kimoja.
Naam.
Yaani wewe usisikilize chama hiki kimoja. Inawezekana unakipenda sana hicho chama, lakini usisikilize sera za hicho chama tu. Yaani unajua kuna faida kubwa sana. Kwa mfano mimi nipo na Lilian hapa, lakini si kwa mfano nikiwa peke yangu mimi hapa, kuna vitu hautavipata.
Ndio.
Akiwepo Lilian peke yake hautavipata. Lakini pia akiongea kwa mfano Abdalla akiwepo hapa, kuna vitu vingine ambavyo utavipata vya ziada, si ndio?
Ndio, iko hivyo.
Kwa hiyo hata kwenye siasa tupo wengi. Wengi tu, nchi tupo wengi, yani kuna mwanasiasa wa chama hiki, kuna wa hiki, kuna wa hiki. Kwa hiyo nenda kasikilize wote. Sikiliza wote, sisi hatukutajii yani.
Halafu pima.
Alafu mwisho wa siku ambao utaona ni mzuri, chukua kura mpatie.
Alafu unajua kuna wakati fulani unaweza ukahisi yule ambaye umemsikiliza ana sera nzuri, ila ni kwa sababu tu hujapata nafasi ya kusikiliza sera nyingine.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu baada ya kuzigundua ukagundua kwamba pengine wewe ulikuwa unakosea ama ulikuwa unazembea katika kusikiliza na kulinganisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo kasikilize wote.
Kwa hiyo bado tuna uwanja wa kusikiliza sababu kampeni bado zinaendelea kimsingi.
Kwa sababu tarehe 28 bado siku 5 ndo ukomo wa kampeni.
Tuendelee kufuatilia.
Lakini kwa sasa hivi nenda kasikilize, na mwisho wa siku fanya maamuzi ambayo yatakufurahisha. Sisi hatuwezi kuchagulia chama wala mgombea.
Kabisa.
Wewe ndo, na ndio maana mara nyingi watu tunakuwa nao wote hapa, atakuja wa chama hiki, wa chama hiki, wa chama hiki, wa chama hiki. Na kwenye taarifa za habari pia unaona hivyo. Mwisho wa siku wewe utachagua unayempenda. Basi tupate ujumbe mfupi, na tutakaporejea moja kwa moja Lilian na pamoja na mimi tutakupitisha kwenye yaliyojiri ndani ya habari. Na mtazamaji, tuanze yaliyojiri ndani ya habari, na habari ya kwanza ni kwamba serikali imesema inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule za elimu ya amali, ambapo mpaka sasa imetenga shule kadhaa ili kuziwekea mazingira wezeshi kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Blaya Moses kutoka kule Dodoma ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Mipango hiyo imebainishwa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayeshughulikia elimu ya juu, sayansi na teknolojia na ubunifu, baada ya kufungua jukwaa la mwaka wa wadau wa elimu hapa nchini.
Na tumetamani au tumekubaliana kuanza taratibu, kwa sababu ili kuweza kufundisha ujuzi unahitaji miundombinu ya ziada, na tumeamua kuanza na shule chache kama 39 ili tuweze kuweka miundombinu yote ambayo inatakiwa ili vijana waweze kupata ujuzi unaotakiwa ambao ndio tunaolenga, ili mwisho wa siku kijana akimaliza kidato cha 4 awe na ujuzi ambao utamwezesha kujiajiri, kuajirika na kuajiri wengine.
Wadau wa elimu wanaona kazi kubwa iliyofanywa na serikali katika sekta ya elimu hapa nchini inaenda kuleta matokeo chanya.
Kwa hiyo uwekezaji ambao umefanywa na serikali kwenye vyuo vikuu utachochea sana masuala ya ubunifu ambayo ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote.
Mtandao wa Elimu Tanzania umekaimishwa kuandaa ule mkakati wa re-entry kwa ajili ya wanafunzi ambao wamepata dropout kwa ajili ya sababu mbalimbali, na tunafanya kazi kwa karibu kabisa na Wizara ya Elimu ambao tunafahamu kwenye hatua za mwisho za utekelezaji.
Matarajio ya washiriki wa kongamano hilo ni kuendelea kushirikiana na serikali ili kuzikabili changamoto zitakazobainika.
Kushiriki katika mkutano huu inatusaidia kuwa sehemu ya mazungumzo ili kujua changamoto ambazo zina face Tanzania, lakini pia kuwa sehemu ya suluhisho hiyo.
Tunaendelea sasa kutekeleza yale ambayo serikali imepanga, kwa sababu daima tunafanya kazi kwa niaba ya serikali na lengo ni kuendelea kuwasaidia watoto wa Tanzania.
Elimu hii ya elimu amali hasa inatusaidia ni kuapply kile tunachofundishwa darasani Kukiweka katika vitendo.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Hiyo ni sekta ya elimu, watoto wakijiandaa katika mambo hayo ya amali, kujipanga vizuri zaidi.
Mafunzo ambayo tulikuwa tunazungumza hapa na wakati fulani nafikiri na Dula, ile elimu ambayo tulikuwa tunasoma ya stadi za kazi, mnaenda mnafuma sijui mkeka, mnatengeneza vyungu, vitu kama hivyo. Nafikiri ni muhimu kwa wanafunzi.
Ya, ni muhimu ili kuwajenga vijana huko baadaye, unaweza kujitengenezea pia wenyewe ajira.
Haya, tuende kwenye taarifa nyingine ambapo Tanzania kwa nafasi yake ya uwenyekiti wa kundi la mabadiliko la Afrika Kusini, mabadiliko kuhusu Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi AGN itaongoza na kubeba sauti ya pamoja ya vipaumbele vya bara la Afrika wakati wa mkutano wa 30 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, yaani COP30 kwa lugha ya Kimombo. Tupate taarifa.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema hayo jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha makatibu wakuu cha maandalizi ya COP30 utakaofanyika Brazil kuanzia Novemba 10 hadi 21, 2025.
Kwa Tanzania, COP30 haitakuwa tu jukwaa la majadiliano, bali ni fursa ya kuimarisha ushirikiano na wadau wa kimataifa kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa rasilimali za fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuchochea uchumi wa kijani.
Kwa upande wake, mshauri wa rais katika masuala ya mazingira, mwenyekiti wa AGN Dr. Richard Muyungi amesema katika mkutano wa kwanza uliofanyika mapema mwaka huu Zanzibar, walikubaliana ajenda ya nishati safi iwe ajenda kubwa ya Afrika kuelekea COP30.
Kwanza, katika mkutano wetu wa kwanza kabisa tuliufanyia Zanzibar, tulikubaliana mambo ya msingi ambayo tutayabeba kama bara la Afrika, na niseme katika mkutano huo tulikubaliana kwamba ajenda ya clean cooking ambayo Mheshimiwa Rais ndiye anaibeba iwe ndio ajenda kubwa ya Afrika tunapoelekea kwenye mkutano huu.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Mhandisi Usi Hamis Debe akimwakilisha katibu mkuu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amesema asilimia kubwa ya uchumi wa Zanzibar umejikita zaidi kutokana na uchumi wa bluu.
Kwa sababu tunafahamu uchumi wa utalii unategemea sana usafi na mazingira yaliyokuwa wezeshi kwa watalii. Sasa katika ushiriki wetu sisi kama Zanzibar katika mkutano huu wa kimataifa wa COP30, tumelenga zaidi kuhamasisha hasa katika vile vikao vya pembezoni kuweza kupata zaidi uwekezaji.
Mazingira ni jambo ambalo la msingi sana kwa mustakabali wa maisha yetu ya kila siku, kwa sababu usipoyahifadhi mazingira kuna shida kubwa sana.
Hayatokuhifadhi.
Nafikiri umeona kwamba hiki kipindi ambacho tupo, huu ni mwezi wa 10, tayari tungekuwa tumeshaanza kupata mvua, lakini kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi, mambo ambayo tunayafanya pia ndo kinachotokea sasa hicho.
Naam. Kuna mvua ambazo hazitabiriki.
Na umesikia mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa pia imesema kwamba kuna kimbunga kinaitwa Chenge nafikiri kitapita baadhi ya maeneo.
Safari ni Chenge. Safari ni Chenge.
Sijui ni kwa nini wa kimbunga kinapewa pewa majina mbalimbali, lakini tutamuita siku moja mtaalamu aje atuambie.
Majina kwa nini huwa wanagawa hayo majina? Mara nyingi sana huwa majina ya kike nafikiri.
Ya, ni kweli Katrina sijui nini.
Hidaya sijui.
Sawa.
Itakuwa pengine kuna sifa ambazo huwa wanazizingatia.
Zipo kabisa, yani kuna sababu ya msingi kabisa. Siku moja tutawalika watu wa mamlaka ya hali ya hewa TMA waje hapa tufahamishe ni kwa nini wa vimbunga vinapewa majina hayo.
Watatuambia. Sawa, turejee hapa jijini Mwanza ambapo Grace Mbisi anatuarifu kuwa wanawake 46 wamegundulika kuwa na saratani ya matiti mkoani Mwanza kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Agosti mwaka huu, huku wanawake 27 wakianza kupatiwa matibabu ya ugonjwa huo. Tupate taarifa hiyo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Daktari Jessica Leba anaeleza zaidi ya wanawake 20,000 kufanyiwa vipimo vya saratani ya matiti mkoani Mwanza kuanzia mwezi Januari hadi sasa kupitia mradi wa Beat Breast Cancer unaofadhiliwa na shirika la Jhpiego.
Serikali ya mkoa Kushirikiana na shirika la Jhpiego tumeweza kufanya uchunguzi kwa kina mama 23,630 ambao ndo 46 wamegundulika na hayo maambukizi. Hiyo ni moja ya mafanikio, na zaidi ya nusu yao 46 yani 27 wameanza matibabu.
Daktari Leba akaendelea kusisitiza wanawake kuwahi vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi pamoja na matibabu na kuachana na imani potofu kuwa saratani haitibiki.
Tunapitia changamoto. Kwanza ni uelewa mdogo wa wanajamii tulionao na kuchelewa kufika katika matibabu. Lakini wengi wanaamini saratani haitibiki, wakati anapowahi katika matibabu zile hatua za awali anaweza akatibika kabisa.
Daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure Jackson Chiwaligo anaeleza unyonyeshaji kwa watoto kusaidia kupunguza hatari ya kupata saratani ya matiti.
Kwa hiyo kina mama wote ambao wanakuwa wajawazito na wamejifungua, tuwahimize na kuwapa ushirikiano waweze kunyonyesha watoto wao, kwa sababu unavyonyonyesha kuna homoni ambayo inachochea sana vivimbe hivi vya saratani ya matiti kukua, inakuwa iko chini katika kipindi chote kile cha ujauzito na kunyonyesha. Kwa hiyo wanawake wajitahidi kunyonyesha kwa kadiri ambavyo inawezekana ili kupunguza hatari zao za kuweza kupata saratani ya matiti.
Mradi wa Beat Breast Cancer unatekelezwa katika mikoa minne ya Tanzania bara na Zanzibar ambayo ni Mwanza, Tanga, Morogoro na Mtwara, mradi unaotarajiwa kufikia tamati Disemba mwaka 2027. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Wanawake milioni 2.3 kwa takwimu za Shirika la Afya Duniani mwaka 2022 wanakadiriwa kuwa na saratani ya matiti.
Tatizo kubwa sana, na hiyo inatoa nafasi kwa juhudi kubwa sana kufanyika katika kuhakikisha kwamba tatizo hilo linapungua au linaisha, kwa sababu inavyoshauriwa ni kwamba dalili za awali zile ukiziona toa taarifa, lakini ni vyema pia ukapima.
Kupima.
Maanake sisi tumezoea unapima sijui tumbo, unapima sijui najisikia na sijui viungo havifanyi kazi na nini, labda vinauma, unakwenda kupima malaria, labda kichwa kinakuuma, lakini kuna magonjwa ambayo huwa tunapuuzia.
Magonjwa sijui ya tumbo. Na nafikiri hapo daktari amezungumza kuhusiana na swala la kufuata zile taratibu za kama unyonyeshaji. Amezungumza kwamba mwanamke atakiwa anyonyeshe kwa muda ambao uliopangwa, kwa sababu amezungumza kwamba inachangia kupunguza hiyo hatari ya kupata ugonjwa wa saratani ya matiti.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kupima.
Naam.
Kwa sababu magonjwa mengi tunajikuta yamesha tuathiri sehemu kubwa kwa sababu hatupimi. Yaani sio hatuna utamaduni, kwa sababu mtu siku moja, na mimi nashauri siku moja mtu anaweza kusema labda matibabu ni gharama kubwa, lakini ujue kabisa kwamba utakapokuwa umepata tatizo ndo gharama zinakuwa kubwa zaidi.
Hatuna tabia yaani hatuna huo utamaduni bado. Matibabu ndio yanakuwa zaidi.
Kwa hiyo chukua muda, nenda kapime sukari.
Naam.
Tena kwa mfano niseme nenda kapime sukari, nenda kapime pressure, nenda kapime vitu vingi. Na wanasema pia ukifikisha kwa mfano miaka 40, kwa mfano sisi
Hadi homa ya ini, yaani kuna yale magonjwa ni hatari.
exactly. Sasa wanasema kwamba kwa mfano sisi age yetu ukishafikisha miaka 40 hivi, nenda pia kapime tezi dume.
Ejigo.
Sio ijigo bana.
Ejigo wakina BJ.
Bado kabisa, yani bado tunadai kabisa, yani bado ndo kwanza, yani ndo kwanza.
Bado mnadai haki zenu.
Lakini ukishafikisha miaka 40 wanaume wengi wanashauriwa pia nenda kapime tezi dume.
Tezi dume.
Sasa kuna ile kwamba inapimwaje, sio inafanya fanya nini, sio vitu kama hivyo.
Ni upimaji tu, ni utaratibu wa upimaji. Kwani shida ipo wapi?
Kwa hiyo nenda kapime, tupime magonjwa.
Sawa, tukielekea kwenye taarifa nyingine, jumla ya hatimiliki za kimila 1473 zimekabidhiwa kwa wananchi wilayani Ikungi mkoani Singida, huku lengo likiwa kupunguza migogoro ya ardhi nchini. Tupate taarifa hiyo.
Akikabidhi hatimiliki hizo katika kijiji cha Kipunda wilayani Ikungi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amesema hatimiliki hizo zitawapa wananchi uhakika wa umiliki wa ardhi. Bwana Thomas Apison ambaye ni mkuu wa wilaya Ikungi amebainisha kuwa migogoro ya ardhi imekuwa mingi nchini na hivyo kuchelewesha maendeleo.
Na migogoro hii mnaweza mkaona ni ya kitotototo, lakini inagawa familia kabisa, mingine inavunja ndoa kabisa. Mimi mngekuwa wengi mnatumia simu janja, mngekuwa mnaona naona na post makusudi muone familia zinavyogawanyika mpaka inabidi Rudishe wawe kitu kimoja.
Kwa upande wao, wawakilishi wa shirika la Helvetas Tanzania kupitia mradi wa Ukijani ambalo limewezesha upatikanaji wa hati miliki hizo za kimila, wameiasa jamii kuzitumia ipasavyo kwa matumizi bora ya ardhi.
Utoaji wa hati miliki linakuja kama taasisi linakuja likiwa ni sehemu ya mpango ama harakati za shirika katika kuhakikisha kwamba tunarejesha uoto wa asili ambao umepotea.
Manufaa ambayo tunatarajia kutokana na zoezi hili la hati miliki: moja, uhakika wa umiliki wa ardhi. Hati miliki itawapa wananchi uhakika wa umiliki wa ardhi kisheria. Hii itasaidia kuzuia migogoro ya ardhi na kutoa ulinzi dhidi ya uvamizi au madai yasiyo halali.
Wadau wa ardhi na wanufaika wa mradi wa Ukijani chini ya shirika la Helvetas Tanzania wameiomba jamii kulipa kipaumbele swala la uhifadhi wa mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Tunaamini kwenye ufugaji nyuki ni kwamba tunatunza mazingira.
Sisi wanufaika wa mradi wa Helvetas, ukija kuanzia majumbani kwetu utakuta ni kijani, shambani ni kijani. Tunaitwa wachawi, lakini uchawi ni mbolea ya asili.
Tunatambua kwamba moja kwa moja tunapokuwa ardhi yetu imepangwa, imepimwa na hatimaye kumilikishwa, tayari tunakuwa tuna ule uhalali wa kumiliki vipande vyetu vya ardhi kwa kisheria.
Hati miliki 1114 zimekabidhiwa kwa wanawake ili kuwawezesha kumiliki ardhi, kuzuia uvamizi na kuwasaidia katika kuleta usalama wa kijinsia, pia kupunguza udanganyifu. Kikubwa zaidi kwenye hati miliki hizi za kimila ni kwamba wanawake wanapata fursa pia ya kukopa, kwa sababu ukiwa na ile hati unapokwenda pengine kwenye taasisi za kifedha ama wakati mwingine hata unapotaka kufanya kazi fulani ili mtu aamini kwamba unaweza yani ile dhamana ile ukiwa na ile hati miliki inaweza ikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawakomboa wanawake, kwa sababu wanawake wengi wananyanyaswa sana. Mathalan waume zao wanapopoteza maisha, kina sisi tunapo pengine Mwenyezi Mungu anapotuchukua na nini, wale tunaoacha kina nyie mnakuwa na changamoto nyingi sana. Aweza akaja ndugu akafanya hivi. Nafikiri nakumbuka ile issue ambayo ilitokea pia Dar es Salaam kule, ambayo juzi pia imepata sura mpya baada ya yule mama kupewa shilingi milioni 10, akapewa pia hati, na wale walioonekana kama walimdhalilisha walifanya nini, kuchukuliwa hatua.
Naam. Kupewa na hati. Ni kweli kwa sababu sheria ni kama msumeno na mara zote inahitaji vithibitisho.
Ndio.
Na ndio maana watu huwa wanasema hata kama umeenda kununua kabati kipindi mpo kwenye ndoa wewe na mume wako, hakikisha unatunza hata ile risiti, ina maana kubwa sana.
Ndio. Okay.
Kwa hata hizi hati ambazo tunaona zinatolewa za umiliki wa ardhi ni muhimu kwenye vitu vingi sana.
Sawa.
Moja, hata kama ukiachilia mbali mambo ya kwenda kuombea sijui mikopo uweke kama dhamana, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yana faida.
Mtoto anataka kwenda kusoma shule, labda mtu ana labda kati ya vigezo labda vya mtoto kupata mkopo.
Mm.
Nakumbuka sisi kipindi kile mpaka uweke hati ufanye nini, nakumbuka kipindi kile mimi niliweka ya nyumbani.
Na nyinyi mliweka hati? Mimi sikuweka hisi.
Sawa. Mtazamaji, kwenye kimataifa kuna nini
Kwenye kimataifa, Kameruni kuna uchaguzi umefanyika.
ulifanyika juzi
Na Jumatatu ndio matokeo yanatarajiwa kutoka.
Jumatatu?
Mm.
Hawajatoa.
Mm.
Okay.
Kameruni.
Japokuwa nasikia yule wa chama cha upinzani alishajitangaza,
Mm. Sasa
lakini inaonekana pia rais wa sasa Paul Biya akiwa anaongoza.
Sasa mambo ni mengi kwenye uchaguzi ambayo huwa yanaibuka kwa sababu kila mtu huwa anataja kile kitu ambacho amekiona kulingana na wapiga kura wake pengine.
Okay.
Ila sana sana tarehe 27 Oktoba tunasubiri matokeo siku ya Jumatatu tuone kipi ni kipi, itakuwaje.
Okay. Okay.
Lakini pia kwa upande mwingine Donald Trump amesema kwamba maelezo ama maelekezo ya Putin haoni kama yanaelekea sehemu yoyote, lakini pia ametangaza kuweka vikwazo vipya vya mafuta ambavyo vinapatikana Urusi kutokana na kile ambacho Putin ameendelea kukionyesha, kuweka misimamo yake na kuweka vikwazo zaidi au misimamo mikali vya kumaliza vita kati yake na Ukraine.
Ilikuwa afanye mkutano pia.
Mm.
Ilikuwa afanye mkutano Na Vladimir Putin, lakini mkutano huo pia jana rasmi Donald Trump ametangaza kwamba umeahirishwa kutokana na hicho ambacho alikiona kwamba bwana mkubwa ni kama yani ni kama haonyeshi nia pia ya kumaliza mgogoro huo.
Ndio. Ndio. Mambo yamekuwa mengi. Naam, hali ndo jinsi ilivyo baina ya Ukraine na Urusi. Ili sakata tumeanza nalo muda mrefu sana, na kila inapoonyesha taswira mpya kuna taswira nyingine tena mpya huwa inajitokeza.
Yeah.
Lakini nafikiri sana sana Putin amekuwa ana mahitaji mengi sana
Okay. Zelensky.
kuliko Zelensky. Nafikiri kwa upande wake ugumu ndo unakuja hapo, mahitaji yake ni mengi.
Lakini walau tumeona pia jumuiya za kimataifa zimeplay part yake sasa. Maanake wakati mwingine tunasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Trump ameplay part yake mpaka amekutana na Putin, mpaka amekutana na Zelensky.
Na ndio maana nakumbuka kipindi cha hapo tu juzi kati, kipindi cha tuzo za Nobel zilikuwa zinatolewa. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatarajiwa wanaweza ni Trump, wanaweza wakapata tuzo hiyo kutokana na namna ambavyo amekuwa akishiriki katika kuleta suluhu ya
Ni Trump. Yeah. Walau pia kule Gaza bado na penyewe kuna shida ndogo ndogo, lakini inavyoonekana basi inawezekana Hamas, Israel pamoja na jumuiya za kimataifa wakafikia makubaliano.
Na jana nimeona Palestina ikizika ile miili ambayo ilirudishwa na Israeli ambayo haifahamiki.
Yeah. Yeah. Hamas pia naona pia wameendelea kukabidhi miili.
Naam.
Unajua nchi zetu, nchi zile bwana zipo strict sana, ni kwamba sawa uliwateka
Hata kama amefariki.
katuletee, na ukileta pia yale mabaki wanapima mpaka DNA
Hawana mchezo.
ni wenyewe.
Hawana mchezo kwa kweli. Damu ni nzito kuliko maji, wanasema hivyo.
Sawa. Basi mtazamaji, tumehitimisha hivi leo ndani ya habari. Tuandikie ujumbe wako mfupi bwana. Unaona nini kinakupendeza kipi huko ulipo? Kuna lolote lile ambalo unataka kutushirikisha sisi?
Lakini pia umejiandaaje na uchaguzi?
Ndio, jana mvua imenyesha, kulikuwa kuna kibaridi jana.
Hiyo siku jamani, mimi naombea tu mvua isinyeshe.
Ili tupige kura vizuri
Watu watoke wakatimize haki zao za kimsingi, basi maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Kwa hiyo tuambie umejiandaaje na uchaguzi?
Sawa. Lakini pia tuandikie ujumbe wako mfupi ulichokuuliza, unafanya jambo fulani lakini kuna mtu anakuambia bwana wewe, bwana wewe, bwana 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 wewe, bwana wewe, duka duka.
Kama sielewi unachokifanya.
Una duka, unatengeneza duka hapa, watu wamekaa hapa miaka yote hiyo, wewe ni nani uje uweke duka hapa?
Tena wanakutolea na mifano fulani alifungua duka.
Tusubiri.
Wapi?
Tulishamzika.
Kiko wapi?
Fulani alifungua duka, liko hapo, sio hapo gofu. Wewe utaweza wapi? Haya. Tuandike ujumbe wako mfupi, namba yetu ni 0763749286. Tupumzike kidogo na kisha Lilian atakupitisha kwenye magazeti.
Zimebaki siku 6 za kuweka tiki ya fursa na maendeleo. Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29 tunatiki Samia.
Mama lao, Mama Tanzania, mama lao, mama la dunia.
Dar es Salaam. Kaa tayari, mama wa kazi na utu, Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja, anakuja. Ukitazama uendako utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia. Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa tupo tayari kufahamisha kwenye magazeti leo kuna yapi. Yapo mengi kweli kweli. Kuna yapi?
Oktoba 23 kwenye magazeti tunaanza na gazeti la Mwananchi, na habari kubwa hapa kwenye gazeti hili, korti yakataa video ya Lissu, yakubaliana na pingamizi kuwa shahidi alitakiwa kuwasilisha hana vigezo. Heche akamatwa asafirishwa kwenda Tarime. Lakini watetezi wa haki waipa CCM jukumu. Samia tutaboresha makazi. SAU yaahidi kuongeza walimu ADC elimu ya kompyuta. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti hili la Mwananchi. Mpya miili ya vijana wanne iliyookotwa Pwani. Utapata kufahamu undani wa taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa hapa ni korti ya kataa video ya Lissu. Twende kwenye gazeti lingine. Gazeti la Habari Leo, Samia aahidi mageuzi kodi. Sekta wezeshi kuboreshwa, Migiro amsifu maono ya uchumi. Lakini barabara tatu za juu kujengwa Ilala, NHC kuongeza makazi. Imeandikwa hivyo kwenye gazeti hili la Habari Leo. CCM yataka wabunge wanaojali wananchi. Serikali yatafuta wawekezaji bandari zote. Lakini mahakama yakubali pingamizi la Lissu. Asilimia 83 wasema watashiriki uchaguzi. Imeandikwa hivyo. Asilimia 83 kati ya asilimia 100 hii. Kwa hiyo hapo kuna asilimia ngapi tuseme? Tukifanya hesabu za kutoa kama asilimia 17. Hii ndio haijasemekana, yani wao wanasema nini? Haya. Lakini Kimiti, vijana wasikilizwe wawe suluhu. Imeandikwa hivyo. NCCR mageuzi kuwezesha mitaji ya viwanda. Habari kubwa hapa kwenye gazeti hili la Habari Leo kwa siku hii ya Oktoba 23, Samia aahidi mageuzi kodi. Twende kwenye gazeti lingine. Gazeti la Nipashe tunalo hapa. Lissu ashinda hoja korti kuu. Ushahidi wa video wazuiwa katika kesi ya uhaini inayomkabili. Taharuki yaibuka mahakamani kisa maono. Imeandikwa hivyo. Lakini Samia afichua alivyolikaripia baraza la mawaziri kisa usafiri da. SADC kusambaza waangalizi uchaguzi katika mikoa 27. Na viongozi wa dini waonyana kuelekea uchaguzi mkuu. Imeandikwa hivyo. Heche Mnyika sasa kutangazwa kwenye gazeti. Azaki CCM wateta hoja nne nyeti zimo katiba mpya, uhuru vyombo vya habari. Bado siku 5 uchaguzi mkuu. Imeandikwa hivyo. Leo ni Oktoba 23. Siku zinakimbia kweli kweli. Kwenye gazeti la Nipashe habari kubwa hapa ni Lissu ashinda hoja korti kuu. Twende kwenye gazeti lingine. Gazeti la Majira. Utafiti wa Tanzania 83% wasema tutapiga kura Oktoba 29. Wabaini CCM inaongoza kwa wafuatiliaji kampeni asilimia 84.5 wasema watampigia kura Samia, Chauma, CUF mchuano mkali. Imeandikwa hivyo. Habari kuu hii ambayo imekaa kwenye ukurasa wa mbele kabisa kama habari kubwa wa gazeti hili la Majira inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini kigogo mwingine aikimbia Chadema, Heche akamatwa na polisi jijini Dar, apelekwa Tarime, safirishwa. Lakini wataalam, msongo wa mawazo ni sawa kama yalivyo magonjwa mengine, ni kama biji anavyougua labda pengine malaria.
Ni sawasawa na msongo wa mawazo ulivyo. Kwa hiyo watu msiogope kwenda kwenye vituo vya afya, ni haki yako kama Mtanzania ama kama binadamu. Haya, lakini UDSM yafikia 80% utekelezaji mradi wa HEET ama HEET
Hit.
HEET.
Yeah.
TMA yatabiri uwepo wa kimbunga Chenge,
Ndio hicho nasema
alichokizungumza hapa BJ. Marekani, hivi Chenge ni jina la
Kisukuma.
Kisukuma eh? Okay. Lakini sio la kike.
Maisha na mzee Andrew Chenge.
Ni jina la kiume la Kisukuma.
Yeah.
Sasa sijui kwa nini Wasukuma wana tabia kukaza maneno. Sasa kwa nini imekuwa ya Kisukuma?
Mashimba Masanja.
Haya, Marekani yaendeleza jitihada za kusitisha mapigano Gaza, imeandikwa hivyo. Samia, tunashirikisha wananchi kutenda haki. Kwenye gazeti la Majira kwa siku hii ya leo, habari kubwa hapa, utafiti wa Tanzania 83% wasema tutapiga kura Oktoba 29. Twende kwenye gazeti lingine. Gazeti lingine Uhuru tunalo hapa, kapigeni kura nchi shwari, Dr. Samia, imeandikwa hivyo kama habari kubwa hapa. Lakini Balozi Nchimbi aanika umahiri wa Dr. Samia. Mongella azipa neno asasi uchaguzi mkuu. Lakini Chadema yameguka tena, kigogo mwingine atimka. UPDP wa Tanzania jitokezeni Oktoba 29. Kwenye gazeti hili la Uhuru habari kubwa hapa, kapigeni kura nchi shwari, Dr. Samia. Twende kwenye gazeti lingine. Gazeti la Mwanasport tunalo hapa sasa. Kwa heri Modest imeandikwa hapo, lakini
Alphonse Modest, beki wa zamani wa timu ya taifa na timu ya Simba na Pamba, beki wa kushoto huyo makini kabisa. Amefariki dunia.
Naam, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, tunasema hivyo. Lakini katika habari nyingine hapa, wakizingua tu imekula kwao, imeandikwa hivyo. Hii ni rangi ya Msimbazi,
Nyekundu na nyeupe hiyo.
nyeupe na nyekundu imeshamili hapa. Simba ya wakalisha Waarabu CAF, imeandikwa hivyo.
Nafikiri kwenye Simba ipo kwenye orodha ya timu bora ambazo zinakwenda kushindanishwa.
Naam.
Kwa hiyo kwenye timu bora pia Simba imewekwa kwenye hilo kundi.
Walau tuna timu moja.
Na vile vile mchezaji Shomari Kapombe wa Simba captain naye amehusishwa, amewekwa pia kwenye wachezaji ambao wanapigiwa kura mchezaji bora wa Afrika. Kwa hiyo tayari huko kwenye mitandao ya kijamii tambo zimeshaanza kama ilivyo kawaida.
Watani wa jadi.
Watani wa jadi wameshaanza kama
Lakini hili si ni jambo la kitaifa jamani, tulikubaliana jambo likitoka nje ya Tanzania linakuwa jambo la kitaifa.
Lakini haliondoi kweli kwamba ni la mtu fulani. Unajua Simba na Yanga bwana, mimi nazipenda sana.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano leo hii tuseme labda ingetokea timu moja kati ya Simba na Yanga haishiriki kwenye michuano ya CAF,
Ingenangwa kweli kweli.
ingenangwa sawa, lakini mwisho wa siku Watanzania wakiangalia ile mechi ambayo inachezwa wanashabikia timu gani iliyoenda?
Wanashabikia. Unajua Simba na Yanga bwana, Simba na Yanga huwa hazina haja.
Tambo lazima,
Ni kidogo sana, ikiwa kidogo sana pia kunakuwa kuna sababu ya msingi.
ila ni kweli
Kumkuta shabiki wa Simba eti anaishabikia Yanga kwa sababu sio inawakilisha nchi.
sio rahisi, sio rahisi.
Yaani ukipima kabisa, ukiweka kipimo kwamba ameenda mtu ameenda kushangilia timu pinzani, lazima kuna sababu.
Adui muombee njaa.
Lakini walau kwenye timu ya taifa inapokuwa ikicheza ndio utaona kwamba labda hawa wa Simba wa Yanga, lakini wanakuwa kitu kimoja. Pia huwa wanashabikia wachezaji wao.
Ni kweli.
Yaani rahisi sana kukuta Bernard kwa mfano anakwenda amevaa jezi ya Stars, lakini mchezaji wa team X akipiga pale shoot Bernard anafurahi.
Lakini mchezaji wa timu fulani, kwa mfano labda timu ikipata matokeo fulani utasikia wachezaji wa timu fulani hawa bwana.
Haya, tambo za mashabiki.
Hawa wachezaji wa timu fulani ndio wanasababisha sisi tukafungwa. Kwa hiyo ipo hivyo.
Sawa, watani wa jadi. Lakini Pacome Max watwishwa zigo, imeandikwa hivyo kwenye gazeti hili la Mwanasport.
Yanga.
Kesho Ijumaa Mbeya City na JKT Tanzania saa 10 jioni KMC Complex pale.
Tena jana kuna michezo imechezwa jana, wamecheza Mashujaa FC dhidi ya TRA. TRA zamani ikifahamika kama Tabora, timu ya Tabora kule.
Tabora United.
Wamegawana point.
Ndio.
Manake wamekwenda suluhu bila bila. Kwa hiyo wamegawana pointi 1-1. Mchezo mwingine ulichezwa jana, ilikuwa game ya nani ile? Jana Coastal alikuwa akicheza na nani? Ngoja nifuatilie hapa ili tumpatie mtazamaji pia matokeo vizuri. Mimi ile game ya Mashujaa niliangalia na ile game ilikuwa nzuri, ilikuwa ya moto kweli kweli.
Ndio.
Lakini mpaka mwisho hakuna mtu ambaye ameibuka mshindi katika game hiyo. Sawa. Ngoja niangalie hapa. Yes, Dodoma Jiji na Mtibwa draw. Bila bila.
Kuna mtu ameshawahi kuniambia suluhu sio matokeo kwenye mpira wa miguu.
Ni bila bila hapo. Ni bila bila suluhu. Lakini pia inawezekana ikawa sare. Sare bila bila.
Yaani sare, ndo alikuwa anasema hivyo kwamba sare sio matokeo.
Suluhu msipofungana manake ni suluhu hiyo. Lakini game nyingine Coastal, yes, ilikuwa ikicheza dhidi ya Fountain Gate FC. Game hiyo imeisha kwa bao 1-1, mpigwa mkokwani pale.
Ndio.
Fountain anakomaa kweli kweli. Kwenda kumkazia mtu nyumbani kwao kule mpaka mkatoa naye draw si mchezo bana.
Mambo mbio mbio.
Lakini kuna game nyingine pia jana imechezwa. Kufuzu WAFCON. WAFCON ni yani unaona ile AFCON mashindano yale ya kwa upande wa wanawake.
Wasichana. Mimi nikishasikia tu WAFCON wasichana.
Kombe la Afrika kwa upande wa wanawake jana Tanzania timu ya wanawake ilikuwa uwanjani dhidi ya Ethiopia. Game hiyo imeisha kwa Tanzania kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Walicheza mchezo mzuri sana.
Ningeshangaa sana.
Ungeshangani.
Haiwezekani nchi ambayo naweza nikasema ipo karibu na Afrika Mashariki, tukienda kwanza huwa tunalipa visa afu tuende tusiwafunge.
Lakini imechezewa huko.
Haiwezekani. Yani ndio tucheze nao afu tusiwafunge kweli?
Sasa tumehitimisha hivyo kwenye magazeti. Bila shaka unanipa ruksa ya kusoma magazeti, kusoma ujumbe mfupi wanaotazama. Ngoja tuone sasa. Anasema kwa kweli mtu anayejiamini ataachana naye ili kusonga mbele na mambo yake. Sawa, lakini sasa huku hujaandika vizuri ndugu yangu. Hongereni sana kwa kipindi kizuri. Sonona inatibika.
Ndio inatibika. Daktari alisema hapa kuna siku alikuja kwenye maadhimisho, nafikiria maadhimisho ya afya ya akili, tulikuwa tuna daktari kutoka Sekou Toure bila shaka alizungumza hapa inatibika.
Afya ya akili. Sonona inatibika. Kwa sababu sonona inawezekana kwa mfano mtu amepoteza mpendo wake. Amepoteza mpendo wake, kwa hiyo anakuwa na masikitiko makubwa sana.
Ndio. Na huwa kuna, licha ya kupoteza mpendwa, kuna vitu ambavyo huwa anavifikiria, pengine labda kitu fulani alikuwa anakifanya yeye anatuwezesha ama ananiwezesha, nitaishije sasa?
Lakini kuna wengine pia kwenye mahusiano pia labda ndoa imevunjika, labda chumba umevunjika, amepoteza kazi.
Ndio.
Yaani kwa hiyo sonona sio tu kwa sababu labda mtu amefiwa, yaani ni ule huzuni, yani
Ni vitu vingi. Mwingine hata amepata hasara kwenye biashara, pengine alikuwa na mtaji, ameanza na mtaji wa milioni 20 na alikopa akaingia hasara milioni 5, anatakiwa arudishe mkopo na hajapata faida.
mzazi wake anaumwa, amepoteza.
Lazima awaze.
Sonona inatibika. Sawa. Lakini naitwa Mola Chenga, siku zote anayeshindwa kufanya maendeleo huwa ana wivu sana.
Iko hivyo.
Kafikiri mtu ndo amesababishia, wewe umeshindwa alafu na mimi naitwa Shabani Hamisi. Mimi nilitaka kwenda kufanya uwekezaji wa kilimo cha vitunguu Najua kama processes zitakuwa kubwa kuhusu kilimo, lakini hata mke wangu hataki. Na huku kumradhi mtazamaji, nimeshindwa kusoma ujumbe wako, kwa hiyo ukiniandikia ujumbe uandike pia
Kwa lugha nyepesi.
kuandika vizuri. Balo, okay, sawa. John Mabuga toka Mseto, mtaa Rwenge, Geita. Na washauri vijana wachane na vishawishi potofu vya uvunjifu wa amani, waende wakapige kura. Samuel Mwanitega, nipo Utengule Mbalizi, Mbeya. Ukipenda kuyasikiliza maneno ya watu hautaweza kupiga hatua mbele.
Naam.
Na biashara ninayoifanya naridhika na faida ndogo ninayoipata kuliko mtu akiniambia biashara gani. Achana nayo.
Ndio, kuna watu wanaamini kufanya biashara ni kuwa na mtaji mkubwa, ni kuanza na mtaji mkubwa, au labda kuanza na kile kitu ambacho yeye anakifikiria kwamba uanze biashara ya kuuza magari, lakini sio uanze biashara ya genge. Ndio hicho nafikiri ambacho alikuwa anakimaanisha hapa.
Sawa, basi mtazamaji, mimi pamoja na Lilian tumekupitisha kwenye magazeti vizuri na tumekufahamisha yaliyojiri ndani ya habari, na umejua kwamba Tanzania leo imeamkaje. Na kimsingi ni kwamba tunajiandaa sasa na mjadala wetu mkuu ambao utakuwa ni saa 2
Saa 2 kamili.
na mgeni wetu ni nani? Atakuja kujadili nini? Tafadhali sana, cha kufanya wewe jiandae tu, kaa pembeni ya TV yako, andaa simu yako vizuri.
Naam, kwa ajili ya kututumia ujumbe, maoni, mchango, maswali.
Na sisi tutasoma.
Tutasoma.
Kwa hiyo unatuambia jina lako ni nani na ujumbe huo umetuma ukiwa wapi, na unatumia sasa kile ambacho unataka kusema, chochote kile ambacho unakiona. Tumesoma ujumbe wako mfupi, na kingine tu, endapo tutakuruhusu kupiga simu muda utakapofika, jitahidi sana simu yako kuweka hapa, usitazame kwenye TV.
Kwa sababu ukitupigia simu ukiwa unajitazama hatukusikii, kwa hiyo hatusikilizani na lengo linakuwa halijatimia.
Sauti inakuwa sio. Na sisi tunatakiwa tukusikilize na wewe tusikilize, alafu tusikilizane.
Na wewe tusikilize, Tusikilizane. Kwa hivyo bado uko na BJ pamoja na mimi Lilian Ruguga kwenye TUONGEE Asubuhi. Twende kwenye mapumziko BJ, tukirejea tutaenda kwenye mjadala.
Yeah.
Mama lao, Mama Tanzania, mama lao, mama la dunia.
Dar es Salaam. Kaa tayari, mama wa kazi na utu, Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja, anakuja.
Tumia mitandao ya kijamii kwa fursa. Ukipokea ujumbe wa uzushi au upotoshaji, usiusambaze. Futa, delete kabisa. Ukipokea ujumbe wenye chuki au udhalilishaji, usiusambaze. Futa, delete kabisa. Ukipokea picha mnato au jongefu zilizobadilishwa au kutengenezwa na akili unde kwa lengo la upotoshaji, usisambaze. Futa, delete kabisa. Ukipokea maudhui yenye utata au uchochezi, usisambaze. Futa, delete kabisa. Tumia mawasiliano kujiletea maendeleo. Mawasiliano ni fursa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Zimebaki siku 6 za kuweka tiki ya fursa na maendeleo. Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba 29, tunatiki Samia.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena, Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa,
Hizo kwa chezi Kipi cha haraka utajua wewe.
mapenzi,
Ni wasimbe stori ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
ukatili,
Sogea na mtoto wa kike, umesikia?
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Chini, kaa chini mshenzi wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako na ufanya huko.
Ni
Mke wangu alali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni,
Hata wana wa Israeli
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma.
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo Ijumaa saa 4 na dakika 30 usiku na marudio ni Jumapili saa 10 jioni.
Kipindi chetu cha jamii na mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini tunapata kufahamu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu.
Kwamba unavyochafua mazingira, unavyotupa taka ovyo, unaenda kutoa athari kwa kiumbe kingine ambacho kile kiumbe kingine kina umuhimu pia kwako wewe.
Taka za kielektroniki, tukisikia taka za kielektroniki, nini ambacho tunaweza tukajifunza au tukaelewa, tunaelewa nini?
Na yoyote pia atakayotupa hapa taka basi yani achukuliwe hatua kali ya kisheria.
Wale watu ambao wanajenga aidha juu ya mlima au pembeni kabisa ya mlima, sheria katika upande huu ya mazingira iko vipi?
Elektroniki nyingi sana, simu zetu, kompyuta na vifaa vingi vya elektroniki bado vina mercury.
Kwa hiyo hayo ndio maji taka yale ambayo yanatokana na matumizi yaliyokwisha fanyika kwenye shughuli za kibinadamu.
Na hata pia watu wazima wapo ambao hawaelewi nini maana ya taka.
Namna gani mnaona jinsi ya kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itachakata hayo maji kuyarejesha katika mazingira ambayo yanaweza kutumika tena katika jamii?
Kifaa chochote cha umeme au cha kielektroniki kikishaisha muda wake, basi kinakuwa ni taka ya kielektroniki.
Kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo kwanza yanaharibu mazingira, lakini yanaharibu afya za watumiaji.
Sasa hivi bahari inapoanza kuongezeka kina na kuanza kurudi kule ilikotoka, uharibifu unakuwa ni mkubwa. Ndiyo, ni mazingira. Usikose kutazama kipindi cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho utapata fursa ya kutazama kupitia hapa hapa Star TV.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Mama lao, Mama Tanzania, mama lao, mama la dunia.
Dar es Salaam. Kaa tayari, mama wa kazi na utu, Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja, anakuja. Ukitazama uendako utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia. Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ukitazama uendako utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia.
Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka Mawasiliano Tanzania TCRA.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena, Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa,
Hizo kwa chezi Kipi cha haraka utajua wewe,
mapenzi,
Ni wasimbe stori ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
ukatili,
Sogea na mtoto wa kike, umesikia?
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Chini, kaa chini mchenzo wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako na ufanya huko.
Ni mke wangu halali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
huzuni
Hata wana wa Israeli
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo?
Hata na familia yangu iliyopo nyuma.
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo Ijumaa saa 4 na dakika 30 usiku na marudio ni Jumapili saa 10 jioni.
Kipindi chetu cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini
Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Hiki ni kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Tumekuwa nawe kuanzia saa 1 kamili na tunakushukuru sana kwa kweli. Unapofungua TV yako ukatutazama sisi na kutusikiliza kile ambacho nakuambia, na saa 3 kamili tukakupa ruhusa ya kwenda kufanya shughuli nyingine, si mchezo, si ndio? Kwa hiyo inabidi tumshukuru sana mtazamaji wetu. Lakini wakati tukushukuru, tunakuomba ubaki nasi mpaka hapo saa 3 kamili, kwa sababu hivi sasa ni mjadala mkuu. Mjadala wetu umejikita katika nini? Maandalizi ya uchaguzi. Lia, ni bado siku ngapi?
Bado siku 5 ama bado siku 6?
6 bwana.
Bado siku 5 kwangu.
6 bwana.
6 ndio ile ya tukio lenyewe.
Leo si Alhamisi.
Ndio.
Yaani kimsingi ni kwamba jana ndo tunakuwa tumeshapiga kura sasa. Kwa hiyo tushaifunga wiki. Kwa hiyo hapo uweze ukasema Jumatano ijayo
Hatari. Sasa inategemea unahesabu kwa namna gani, kwa sababu kuna wengine tunahesabu kuanzia labda leo mpaka ile siku moja kabla ya siku yenyewe.
saa 6. Kwa hiyo pale saa 6 ndo. Zile siku ambazo yaani siku yenyewe hamuihesabu, si ndio?
Ehe. Ndio, siku yenyewe hatuihesabu.
Hivyo inakuwa hivyo kwamba zile siku yani unarudi nyuma
Na ndio maana inakuwa siku 5. Kuna mwingine anahesabu hadi ile siku yenyewe ya tukio. Sasa pale ndio inakuwa siku 6.
usipofika kwenye hiyo siku.
Ndio kivumbi.
Kwa hiyo tuseme bado leo ni tarehe 23, kwa hiyo bado siku 6 tuseme hivyo bwana.
BJ yeye anasema bado siku 6. Lilian Ruguga mimi nasema bado siku 5.
Sema sasa inabidi tuanze kusema hivi, Jumatano ni uchaguzi.
Jumatano, okay, hiyo itakuwa ni nzuri.
Kwa sababu hakuna Jumatano nyingine.
Jumatano ni uchaguzi
Jamani, Jumatano ni uchaguzi.
ya wiki ijayo. Jumatano ya wiki ijayo.
Usiseme hivyo. Hapana.
Hii ni wiki nyingine BJ.
Sikiliza. Kwani sikiliza.
Hapo kati kuna Ijumaa siku ya kesho.
Hakuna Jumatano nyingine zaidi ya hiyo.
Sawa, ni Jumatano ya wiki ijayo.
Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie, ingekuwa Jumanne
Hii ni wiki nyingine.
mnapotosha Kiswahili.
Kuna wiki inayofuata BJ.
Sikiliza Lilian.
BJ umesoma wapi Kiswahili BJ?
Lilian, ingekuwa hivi, kwa mfano, jana ilikuwa Jumatano. Kwa hiyo tungerudi nyuma, kwa mfano labda siku ya Jumanne juzi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tungesema Jumatano wiki ijayo ndio tungesema hivyo.
Ehe.
Au Jumatano ijayo.
Unajua kuna mtu leo ukimwambia Jumatano anasema Jumatano silikuwa jana.
Jumatano ijayo maana yake hakuna nyingine huko ambayo ipo isipokuwa ni uchaguzi tu. Kwa hiyo kwa Jumanne tungesema Jumatano ijayo, mtu angesema sio hii ya kesho, ni ile.
Jamani, mimi BJ hata simuelewi BJ. Anataka kuniaminisha kwamba Anyway, sawa.
Jamani, Jumatano ni uchaguzi. Kwa sababu kama ana Jumatano ya kwake mfukoni nyingine itafute sasa huko.
Jumatano ni uchaguzi. Jumatano tarehe 29 ni uchaguzi.
Hakuna Jumatano ya tarehe 30 wala 31 wala 27.
Ila BJ.
Jumatano ni tarehe 29.
Mimi wewe sikuwezi ndugu yangu.
Utaniwezaje wakati hapo nimekubana sehemu?
Tuendelee.
Kwa hiyo Jumatano jamani tunapiga kura diwani, mbunge, rais.
Tuko na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana, Bwana Eric Mvati.
Naam.
Tunaye hapa kwenye mjadala wa leo kutuambia kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi kwa jimbo la Nyamagana litaendaje, maandalizi yakoje, wamejipangaje?
Kutuambia nini? Manake pia ni mambo ya vifaa, nini, wale watu watakao kuwepo kule, sijui mawakala, sijui vitu gani, vyote.
Namna hiyo. Taswira nzima ile ya siku yenyewe ya tukio analo hapa.
Sasa jimbo la Nyamagana lile lipo mikononi mwa
Bwana Eric Mvati.
ni mkubwa huyu. Yaani sijui kuna vituo vingapi Nyamagana, lakini
Lakini sasa ndo tunaye, tuko na mkuu
iko mikononi mwake lote lile jimbo la Nyamagana.
ndio msimamizi wa uchaguzi Nyamagana tunaye hapa.
Kama nakuona ingekuwa wewe.
Kwa hiyo taswira nzima amebeba, anayo.
Kama nakuona ungekuwa wewe. Kama naona ningekuwa wewe.
Amsingekaa humu ndani hivi kawaida ngezimia.
Status ingekuwa wewe. Status ungefanyaje? Tungetafuta glucose kwa lazima. Sawa, tupo na Bwana Eric Mvati kutufahamisha kina kuhusiana na maandalizi ya pojo. Tuangalie utaratibu wa upigaji kura utakuwaje, mambo ya kuzingatia, majukumu ya mawakala ni yapi siku hiyo, pia mambo ya kuzingatia wagombea, lakini pia siku hiyo tunataka kujua pia utangazaji wa matokeo utakuwaje. Unajua Lilian, uwezo ukatoka wewe mwenyewe kwenye chombo cha habari unasema mpaka sasa hivi unajua ni hivi na hivi.
Ndio. Na atatuambia hapa nani ambaye ana jukumu la kutangaza matokeo.
Naam, atatuambia vizuri zaidi. Wito pia atatuambia kwa wananchi ili wajitokeze kwa wingi. Tumeambiwa asilimia ngapi kule?
Nafikiri asilimia kama 83 hivi kama sikosei.
Magazeti kama mawili matatu yameandika asilimia kama 80, zaidi ya asilimia 80.
Naam. Naam.
Walau unaweza kusema kwamba watapiga.
Watapiga kura
Lakini sisi tunataka zifike ngapi?
100.
100. Japokuwa ni ngumu, kuna wengine ni wabishi kweli kweli yani, lakini watazipiga tu kura kwa kweli. Kwa sababu mwisho wa siku usipopiga kura usimlaumu mtu.
Kuna mtu anaenda kupiga kura na kura moja ina thamani.
Ndio.
Kuna mtu anaenda pale atakuzidi kete, atapiga kura, mwenzake ataenda atapiga kura.
Ndio, ndio.
Nafikiri kuna wakati fulani hivi kura hata moja inaweza, kuna tofauti ya kura moja tu ikampa mtu ushindi.
Kubadilisha matokeo. Sahihi.
Sasa wewe kura yako hiyo wewe ibanie tu, alafu mwisho wa siku uanze kumnyoshea kidole. Mwanasiasa gani, mbunge gani, diwani gani, hakuna chochote kile. Mimi sitaki hata kumsalimia. Ulinipigia kura.
Hatari.
Sawa, karibu sana Mvati.
Asante sana.
Pengine ni vema mtu akajua maandalizi yapo, lakini vizuri pia tukajua, kwa mfano mtu anapokuwa msimamizi, labda baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa avifanye au nini na nini na nini, yeye mwenyewe ni vipi. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema katika siku ya leo hadi kukutana hapa kwa ajili ya kipindi hiki cha kuwaambia wana Nyamagana lakini pia Watanzania wote kwa ujumla kuhusiana na zoezi hili nyeti la kikatiba la uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Nikianza kwa upande wa maandalizi katika jimbo la Nyamagana, niseme tu kwamba tuko vizuri
Ndio.
Ndio.
na tunaendelea vizuri na maandalizi, na mpaka hapa tulipofikia niseme tu kwamba tumesubiri tu wananchi watiki. Maandalizi yale ya msingi ya awali ambayo yanatakiwa kufanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yameshafanyika kama ulivyokuwa umeuliza awali kuhusu swala la vifaa, vituo viko vingapi, hayo yote yameshakamilika kwa 100%.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wao walishakamilisha kila kitu ambao mimi ni sehemu ya tume. Lakini kwa upande wa uhamasishaji kwa wananchi, tangu zilipoanza kampeni tarehe 28 Agosti mpaka sasa hivi kampeni zinaendelea, wagombea wanaendelea kufanya kampeni zao kwa amani na utulivu, na wananchi wamekuwa wakijitokeza na hakuna vurugu zote ambazo zimejitokeza kwa upande wa jimbo la Nyamagana.
Ndio.
Kwa hiyo Kwa hapo nawapongeza pia wagombea ambao wameteuliwa katika jimbo letu la Nyamagana ambao wametia nia hizo za ubunge pamoja na udiwani. Kwa upande wa Nyamagana kama ulivyouliza, tuna vituo 1094.
Ndio.
Ndio.
Lakini kwa wagombea ambao tuwateua siku ile ya uteuzi, kwa upande wa wabunge tunao wagombea 16, kwa maana vyama 16, ingawaje waliochukua fomu walikuwa 17, lakini mmoja hakurejesha.
Ndio. Ndio.
Upande wa madiwani vile vile tunao wagombea takriban 146.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla mpaka dakika hii kuna swali mlikuwa mnajaribu kuulizana zimebaki siku ngapi,
Ndio.
Mm.
mjadala umeendelea, lakini kimsingi ni kwamba Jumatano tarehe 29
Mm. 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 Ndio uchaguzi.
Nimekushinda.
ni siku ya uchaguzi mkuu.
Nimekushinda.
Hajasema kwamba nimekosea, amesema Jumatano. Msikilize vizuri, amesema Jumatano ni tarehe 29 siku ya uchaguzi.
Lakini naweza akasema Jumatano ijayo kwa sababu
Tuendelee.
Labda
Jumatano ambayo tumebakiza ni moja tu.
kwa sababu watu tunauelewa tofauti tofauti, mwingine anaweza akasema Jumatano ijayo,
Ndio. Okay.
Ndio, ndio, yote majibu.
Jumatano tarehe 29, Jumatano ya wiki, nayo yote yanakuwa ni majibu.
Mwingine anaweza akasema wiki ijayo jamani ndio uchaguzi.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi ambalo ningependa kuwa wito wangu kwa Watanzania pamoja na Wananyamagana kwa kifupi.
Yeah. Sawa, Lilian, nafikiri sasa umeelewa kwamba kuna
Mm.
vituo
Naam.
1094, lakini pia wagombea wa nafasi ya ubunge wagombea 16.
Mm. Ndio.
Hao mabwana wote wanataka nafasi ya kusimama kwenye jimbo la Nyamagana, patikane mmoja.
Mm.
Lakini pia upande wa madiwani wagombea ni kama 146 hivi.
Mm.
Sasa mtazamaji, tupo na bwana Eric Mvati na yeye atatuambia mengi sana. Ameshaeleza kwamba maandalizi mpaka hivi sasa yapo vizuri, si ndio?
Yapoje? Ndio.
Kabisa kabisa.
Ehe. Sasa kwa faida ya mtazamaji ni vyema akafahamu utaratibu wa upigaji wa kura siku ya uchaguzi Jumatano upoje?
Mm.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza utaratibu umewekwa vizuri kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kimsingi uchaguzi unaongozwa na sheria.
Ndio.
Vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi
Ndio.
Mm.
na vitafungwa saa 10 kamili jioni.
Ndio.
Ndio.
Lakini kama mnavyofahamu maboresho yaliyofanyika kwa uchaguzi huu, kuna wale wenzetu walioko katika magereza, wafungwa na mahabusu na vyuo vya mafunzo.
Ndio.
Kule vituo vyao vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 9 alasiri.
Okay.
Hiyo ndo jambo la msingi kwanza watu wanatakiwa kulifahamu. Lakini jambo lingine, mtu anaenda kupiga kura ni yule ambaye ameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio.
Okay.
Mm.
Lakini pia mpiga kura huyu lazima awe na kadi ya mpiga kura ambayo imetolewa na tume hii ambayo nimeitaja, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio.
Lakini kingine, huyu mpiga kura lazima awe katika kituo. Nimesema vituo viko 1094.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia tume imetoa muda hapa, tumebandika ile orodha ya wapiga kura kwenye vile vituo. Lengo
Mtaani kwangu pale nimeona jina langu kituo, nilienda nikakagua majina mengi kweli yako pale, nikalitazama mpaka nikalipata la kwangu.
umeona eh? Kwa lengo la kufanya hivi,
Usikute ni mwingine, sio wewe.
Dhubutu nitagombana.
kwa hiyo lazima aende akaone jina lake pale kwenye kile kituo cha kupigia kura, na kama ni tofauti, kuna utaratibu ambao umetolewa. Kwa mfano, mtu ambaye amehama, mlisikia mwaka huu kuna kujaza, unataka kumpigia rais lakini ulikuwa labda Mbeya, sasa hivi uko Mwanza.
Ndio.
Huo utaratibu pia umetolewa. Kuna fomu za kujaza, wengine waliingia kwenye mtandao ni mfumo wanaita kura ya rais poto.
Ndio.
Hiyo yote ni kumwezesha mtu yoyote apate haki yake ya msingi ya kupiga kura, ili mradi yupo kwenye ile daftari letu la kudumu la wapiga kura. Lakini tunao watendaji wa vituo. Kwa mfano hapo ukiangalia mimi 1094 si chini ya watu 4000 ambao nitakuwa nao,
Ndio.
Ndio.
lakini hawa watu walijiandikisha kwenye maeneo tofauti tofauti.
Sasa tume pia imeweka utaratibu mzuri kabisa kwamba hawa watu wana haki ya kupiga kura, lakini amepangiwa kituo labda kwa Nyamagana, niseme anaishi, alijiandikishia Kishiri kule, lakini amepangiwa kituo chake ni Nyegezi.
Mm.
Basi upo utaratibu ambao utatumika wa kujaza fomu ambayo tunasema fomu namba 18 itakayomruhusu yeye kupiga kura kule ambapo anafanyia kazi kwa siku hiyo.
Ndio.
Na hii ni sambamba pia na mawakala, sababu kila chama kitaleta wakala kulingana na idadi ya vituo, na wao pia watajaza fomu ambayo itawaruhusu kupiga kura katika lile eneo ambalo anaenda kusimamia kama wakala.
Ndio.
Lakini kwa wagombea pia na wao watajaza fomu.
Ndio.
Mfano, mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana alijiandikishia Igoma, lakini akataka kupigia kura wakati huo kituo kingine hata Buhongwa,
Mm.
Mm.
na yeye atajaza fomu, lakini hiyo fomu ni fomu namba 19 itatumika kwenye kupigia kura. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ya kwanza ambayo hawa watu wanatakiwa, wananchi wanatakiwa kuyajua sasa hivi ili waende wakahakiki majina yao. Lakini sambamba na hilo, kuna mwingine anaweza akawa wakati tunaboresha zile awamu zote tulivyoboresha daftari, labda kitambulisho kimepotea hivi karibuni, hata kama ni leo au jana, bado kuna room ya yeye kupiga kura.
Mm. Ndio.
Mm.
Ndio.
Nafasi hiyo ipo, ili mradi afike kwenye akaangalie jina lake, ataliona, na siku ile ya kupiga kura anakuja kupiga kura, ili mradi awe na kitambulisho chake cha, kwa mfano kitambulisho cha NIDA, leseni ya udereva, pasi ya kusafiria.
Mhm. Nitaka kuuliza hilo. Ndio.
Yule msimamizi wa kituo kazi yake atakuwa anaoanisha jina lake huku pamoja na kitambulisho ambacho amekiwasilisha.
Ah, ndio.
Kwa hiyo hao nao waliopoteza vitambulisho wasije wakawa na wasiwasi, ili mradi yupo kwenye ile orodha ya wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Ndio. Mm. Sawa, Bwana Eric, tunafahamu sasa hivi siku zimesalia chache, naweza nikasema hivyo, na kampeni bado zinaendelea.
Yeah.
Kumekuwa kuna matukio ambayo huwa yanaibuka wakati wa uchaguzi kabla ya matokeo kutangazwa, hususani kwa upande wa wagombea. Pengine wagombea wanatakiwa kuzingatia nini?
Ya, kimsingi wagombea pamoja na mawakala kuna miongozo ilitolewa. Tume wamejitahidi wakatoa miongozo ambayo inawalinda au inawaelekeza wao mambo ya kufanya tokea ameteuliwa. Kampeni za kistaarabu zipo, zile kamati za maadili ambazo tunazo katika ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya kata. Kazi yake kubwa ni hiyo ya kufuatilia mambo ambayo mgombea anatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo kwa kifupi, wagombea wale wanatakiwa kufanya zile kampeni za kistaarabu kwa sasa hivi.
Mm.
Kikubwa anadi sera zake.
Ndio.
Kwa hiyo zile sera ndio ambazo ataziuza kwa wananchi ili waweze kumchagua.
Mm.
Kwa hiyo wakati ule wa zoezi la kupiga kura, hasa tarehe 29, mgombea anatakiwa aende tu akapige kura kama mwananchi mwingine, na kampeni zitakoma tarehe 28.
Mm.
Kwa hiyo hatutegemei tarehe 29 kuona mgombea tena na bado anapiga kampeni, atakuwa amekiuka, atakuwa amevunja sheria na kanuni.
Mm. Bado anapiga kampeni kwenye mstari wa kupigia kura. Ni nani ambaye ana
Anaenda kupiga kura pale, anaanza kuhamasisha, jamani, nipigie mimi, nipigieni mimi.
nipigieni, nipigieni. Haya, hii tabia hata wananchi nafikiri huwa wanaifanya, nafikiri baadhi ya wananchi.
Hayo hiyo tarehe 28 kama ikutosha, uweze ukanenepesha ng'ombe siku ya nani bwana.
Nani ambaye huwa ana jukumu la kutangaza matokeo? Kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa hapa unakuta matokeo hayajatoka, mgombea anasema mimi bwana nimeshinda, sijui nini. Nani ambaye ana jukumu la kutangaza matokeo?
Jukumu la kutangaza matokeo kwa mujibu wa sheria ni la msimamizi wa uchaguzi.
Mm.
Tuko wako katika ngazi tofauti tofauti, lakini msimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya jimbo maanake ndo atakayetangaza matokeo ya mgombea ubunge. Lakini kule kwenye ngazi za kata tunao wasimamizi wasaidizi wa ngazi za kata, watatangaza matokeo baada ya kujumlisha kura na kila kitu kimeshakamilika.
Ndio. Mm.
Anatangaza matokeo, nani mshindi, atawatangaza wote wamepata kura kiasi gani, yule mshindi atamtangaza.
Mm. Mm.
Lakini hapo ni baada pia ya kukamilisha taratibu zote ambazo ziko kabla ya kutangaza, mawakala wameridhia, mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa ngazi ya jimbo Mungu akitujalia nitakuwa ndo mtangazaji wa matokeo siku ya tarehe
Mm. Tupo na mtangazaji wa matokeo ya jimbo
Ndio
29.
la Nyamagana kwa ngazi ya ubunge
maana Shazia nilikuwa nasema kwamba
Ubunge.
na udiwani.
Udiwani kwa sababu nina wasaidizi wako kwenye ngazi za kata kule,
Ndio.
ndio maana nilikuwa nasema angekuwa ndugu yangu sasa.
watatangaza alafu mimi.
Kwanza status siku hiyo mpaka wakati anatangaza ingekuwa live status.
Muhimu.
Sawa. Mtazamaji, tupo na Eric Mvati, ni msimamizi uchaguzi jimbo la Nyamagana, akitueleza mambo kadha wa kadha ya kuhusiana na upigaji kura, lakini kimsingi zaidi akiwa ni maandalizi na Jumatano ijayo, niseme hivyo, juma lijalo, tarehe 29 ndo Watanzania wanaamua ni yupi ambaye anamtaka katika nafasi ya udiwani, ubunge na urais. Kwa hiyo jitahidi sana kutimiza takwa lako la kikatiba. Ni haki yako ya kimsingi kabisa.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anakuambia mchague fulani, wewe mwenyewe toka nyumbani nenda kampigie kura yule ambaye unaona kwamba anastahili kukuletea maendeleo.
Ndio.
Sasa nitamani pia kujua ni mambo gani ya kuzingatia kwa mpiga kura anapokwenda kupiga kura. Manake unapokwenda kupiga kura inawezekana pia kuna vitu fulani ambavyo vya kimsingi ambavyo unatakiwa unavifahamu.
Mm.
Karibu sana Bwana Mvati.
Nashukuru sana. Nafikiri wakati naeleza nimegusagusa kila kitu, lakini kimsingi mpiga kura anatakiwa kwenda katika kituo kile ambacho amejiandikisha, ambao ameona na orodha ya jina lake liko pale, akiwa na ile kadi ya kupigia kura.
Ndio, lakini
Ndio.
Na nilishasema watakaoruhusiwa kupiga kura ni wale walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutoka katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo ni ZEC. Lakini mpiga kura anapofika pale kituoni anatakiwa kupanga mstari. Kutakuwa na mistari miwili, mstari mmoja ni wa wanaume na mstari mwingine ni wa wanawake. Lakini mpiga kura anatakiwa afuate maelekezo. Tutakuwa na makarani kwenye vile vituo, kila kituo kina karani, kwa atakuwa anawaelekeza wale wapiga kura nini anatakiwa kufanya pale kituoni. Na akiwa pale kituoni mpiga kura, kama nilivyosema kwamba kuna suala ile la kujali makundi maalum. Kwa hiyo wapiga kura watatakiwa kutoa vipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum.
Mm.
Tuna wazee, tuna
Walemavu.
walemavu, tuna wajawazito, lakini kuna wamama ambao wamekuja na mtoto mdogo mgongoni. Basi hao wote tunawashauri au tunawasisitiza wapiga kura ambao wana nguvu wawapishe hawa wakapate huduma kwanza na kuondoka.
Mm.
Na tume imeweka maandalizi vizuri kwa hawa watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya walemavu. Walemavu wa viungo, kile kituturi, nafikiri unafahamu kituturi.
Mm. Mm.
Mtazamaji ajue kituturi ni nini.
Kituturi ile sehemu unayoenda kupiga kura ya siri, akikupa karatasi unaenda kupiga kura kwa siri pale.
Kituturi ni nini? Mm. Ndio.
Kimetengenezwa katika
Umesikia hicho ndo kituturi sasa.
Mimi nakifahamu, wewe ndio ulikuwa ufahamu.
ni kama kibox.
Alafu ngoja, wakati akielezea kituturi leo kuna neno jingine pia nimelipata. Hivi unajua maana ya kolo ni nini?
Kolo. Nikupe tafsiri ninayoijua mimi.
Leo neno sawa. Ni nini?
Mm. Mimi kiufupi tu nimesikia kwenye michezo kolo. Kwa hiyo unaweza ukahisi naweza nikazungumza.
Sawa. Sasa leo unajua nimependa sana ulivyosema kituturi, na ndio maana nilitaka mwambie mtazamaji kwa sababu kolo pia mimi binafsi leo ndo nimejua maana ya kolo.
Mm.
Kolo ni ndugu wa kiume wa mama.
Hey.
Kwa hiyo mjomba, yani mjomba wako wewe ni kolo, na leo nitapost kwenye status nitawaambia ni kolo.
Ndio. Mm. Mjomba wangu mimi sio kolo. Ni mjomba. Ama
Yani sikiliza neno sanifu sasa la Kiswahili.
eh.
Kolo ni ndugu wa kiume wa mama.
Mama hajaniambia kama nimuite kolo mjomba.
Yani unajua hapo tukiongelea kwenye upande wa michezo tunaweza tukavuruga hali ya hewa kwa ndugu yangu hapa.
Tuendelee. Eh. Mm.
Haya, tuangalie kwenye kituturi hapo. Kwa hiyo kwenda pale kwenye kupiga kura.
Sawa, kwa hiyo kimetengenezwa katika mazingira ambayo yatamruhusu pia yule mlemavu wa viungo aweze kupiga kura, lakini kwa wale ulemavu wa kuona
Mm. Ndio.
Ndio.
kuna jalada la nukta nundu ambalo limetengenezwa maalum kwa ajili ya upigaji kura kwa mwaka huu. Kwa hiyo watafundishwa jinsi ambavyo watafanya, lakini pia imeruhusiwa kuwa naamini mtu mwenye mahitaji maalum kuja na msaidizi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo utaratibu utatolewa pale kituoni, atamsaidia yule mpiga kura mwenye ulemavu, basi akimaliza anakuwa ameshakamilisha kutimiza haki yake ya msingi. Lakini baada ya kupiga kura sasa, kwa hawa wapigaji kura anatakiwa kuondoka kituoni pale.
Mm.
Baada ya kumaliza kupiga kura, basi unaondoka, unaenda kuendelea na shughuli zako zingine za uzalishaji na vingine, lakini hautaki kukaa tena kwenye eneo lile la kupiga kura kama umeshapiga kura tayari. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo ningependa kuambia wapigaji kura watakaokuwa wamekuja vituoni.
Unapokwenda kituoni usiende na tisheti ama kiashiria chochote kile ambacho unaonyesha kwamba ni
Ya chama.
Sahihi, sahihi.
unashabikia chama fulani.
Sahihi.
Naam.
Wewe vaa hata jezi kama ni ya Simba au Yanga sawa, lakini
Vaa hata ile manga yako nyeupe pale. Manga nyeupe.
manga ndo zile za kola.
Hazina kola zile.
Sawa, lakini cha msingi basi mtazamaji, hicho nilikuwa najaribu tu, ameeleza vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kingine pia ndo hicho, usivae nguo ambazo zina viashiria vyovyote vile vya ushabiki wa kisiasa.
Ushabiki wa kisiasa, sawa kabisa.
Maanake unaweza ukatoka nyumbani na kila kitu na sifa zako, lakini pia umevaa nguo ndani ambayo inaashiria chama fulani, yatakukuta.
Sawa. Mm. Labda kuna jambo ambalo natamani kufahamu wakati wa zoezi la kupiga kura likiwa linaendelea, pengine kama kuna malalamiko ama mtu pengine hajaridhishwa na kitu fulani, haya malalamiko anatakiwa kuyafikisha wapi ama afate utaratibu gani?
Sawa. Upo utaratibu umewekwa vizuri kwa sababu kuna malalamiko yanaweza yakatoka kwa mtu tu anaona jinsi ambavyo zoezi linaendelea hajaridhika nalo, tuna fomu ambayo atajaza.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia mawakala, kuna fomu ya kwanza. Tuna utaratibu wa kuanza kabla zoezi halijaanza lazima watu waridhiane, kuna fomu tutazijaza.
Mm.
Wakati zoezi linaendelea, kuna fomu nyingine tena hapo katikati, mtu akiona mambo hayaendi vizuri ana wajibu pia wa kujaza zile fomu ambazo zitatumika baadaye wakati wa kufanya maamuzi.
Mm. Ndio.
Alafu kule mwishoni tena baada ya kukamilika kwa zoezi, kabla ya kuanza kuhesabu kura, basi ule mwenendo mzima wa upigaji kuna fomu pia za kujaza za makubaliano.
Za kujaza.
Kwa hiyo kila kitu kimewekwa kwenye utaratibu mzuri ili kuhakikisha kwamba kila mtu anaridhika na kile ambacho kinaendelea siku ya upigaji.
Okay. Mm. Mawakala wana wajibu gani?
Mawakala wana wajibu kwanza kabisa ni kuwabaini wale watu wanaokuja kupiga kura kwenye kituo husika, kwa sababu kimsingi wakala anatakiwa awe ni mtu anayewafahamu wapiga kura wa eneo lile.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama ataona mtu ule hamfahamu, basi anaweza akasema jamani, huyu mtu sio wa hapa kwetu. Kwa ndio jukumu la kwanza la msingi, kuwabaini wapiga kura wa kituo kile cha kituo husika.
Mm. Eh, ndio.
Lakini lingine ni kazi yake ni analinda maslahi ya mgombea wake aliyemleta pale au chama chake kilichomleta pale.
Mm.
Lakini kingine wakala yule ni kusaidia tu kwamba taratibu zinafuatwa pale na wasimamizi bila kuvunja sheria ya upigaji kura pale.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hayo majukumu angalau matatu ambayo nimeyataja ndio ambayo yanafanya tuwe na wakala pale.
Mm. Ndio majukumu ya wakala.
Ndio maana kuna mahali kule mwishoni ana saini naye tunapokamilisha lile zoezi, anaridhika na kile ambacho kimefanyika pale.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, bado tupo na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana, Bwana Eric Mvati. Tuko naye hapa tukijadili hali ya uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi kwa jimbo la Nyamagana, vitu gani vya kuzingatia kama mpiga kura, lakini pia kwa wagombea na watu wote ambao wanahusika kwenye uchaguzi. Tumezungumza mambo mengi hapa ikiwemo taratibu za kufuata na mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kwa pande zote. Bado tunaendelea kujadiliana naye, lakini pia una nafasi ya kututumia ujumbe ambao namba tumeandika hapo. Kama una maoni, una maswali, una mawazo, una mchango, unaweza ukatuandikia hapo. BJ pia atatusomea hapo baadaye. Mimi ni Lilian Ruguga na mwenzangu hapana BJ.
Sawa, nashukuru sana Lilian. Na kuna mtu hapa ameuliza swali kama Bwana Eric Mvati, naitwa Charles Samson, naishi Nyamagana Mwanza. Naomba kuuliza kuna watu mfano madereva watakaokuwa kwenye kazi ya kusambaza vifaa, kuna maskari, polisi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, jeshi la akiba na kadhalika, watakaokuwa kwenye usimamizi wa vituo vya kupigia kura na kituo alichojiandikisha ni tofauti. Je, Wataruhusiwa kupiga kura hao pia na wenyewe?
Wote wataruhusiwa kupiga kura kama nilivyoeleza kwamba kuna fomu ambayo anajaza inamruhusu kupiga kura nje na kituo kile ambacho amejiandikisha, ili mradi awe ameandikishwa katika jimbo la Nyamagana.
Mm.
Sio dereva ametokea jimbo lingine akaendesha pale, hawezi kupiga kura katika jimbo la Nyamagana.
Mm. Okay.
Sawa, mtazamaji, tuandikie ujumbe wako mfupi, na kama alivyosema Lilian, andika tu wewe, andika swali lako kama unalo, lakini kuhusiana na hiki ambacho Bwana Eric Mvati amekuja kukielezea hapa, maandalizi ya uchaguzi, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana. Kwa hiyo kama una swali uliza katika eneo hili, lakini pia kama una maono na ushauri si vibaya, maanake ni nchi ya kidemokrasia hii.
Mm.
Kwa hiyo tuandikie ujumbe wako mfupi, namba yetu ni 0763 74 92 86.
Ndio.
Kuna ile ambayo ulitaka pia kulitolea ufafanuzi, karibu sana.
Yeah. Nitaka niongezee tu kidogo kwamba katika kuhakikisha kuhusiana na swala la makundi maalum, mambo gani ambayo tume imeyafanya, japo nilieleza wakati wa maelezo ya awali ni kwamba kimsingi kuna mikutano mbalimbali imefanyika kulingana na makundi ambayo hata sisi kwa Nyamagana tumeifanya, lakini hili lingine nimesema ni maandalizi hayo ya rafiki ambao wamewekewa hawa wenye makundi maalum, mahitaji maalum kama hivyo vituturi na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa watu wenye nimesema wajawazito, wana watoto mgongoni,
Walemavu,
Wazee.
wazee, tumesema kipaumbele kinatolewa kwenye mstari.
wazee.
Kwa hiyo hilo pia ni wananchi walizingatie ili tuweze kuwasaidia hao wenzetu. Na wasioona ni kile kifaa ambacho wanaita jalada la nukta nundu, na lenyewe pia tumesha na vifaa hivyo tayari vipo, ndugu mtangazaji. Lakini pia nikasema kwamba hawa watu wenye ulemavu wanaruhusiwa kuja na wasaidizi wao. Wale makarani pamoja na wasimamizi watakuwa wameshafundishwa, tunaenda kuwapa mafunzo hivi karibuni.
Mm.
Kwa hiyo hakutakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo tunasihi makundi yote na wananchi wote kwa ujumla wajitokeze siku hiyo ya tarehe 29 kwa ajili ya kupiga kura.
Mm. Mm.
Sawa, lakini pia vipi kwenye, najua ni jukumu pia la tume katika mafunzo, semina, wale wengine watu ambao wanasaidia katika mchakato mzima, hilo lenyewe pia lipoje, linaendeleaje?
Maandalizi yameshakamilika na hivi karibuni kuanzia tarehe 25, 26 na 27 mafunzo yatafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watendaji wa tume wamejengewa uwezo ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi, ikiwezekana kwa 100% iwe imefanyika vizuri.
Ndio. Sawa, nilitamani pia kujua sasa ili la tumeongea mengi na wakati mwingine pengine labda inawezekana labda jiografia zikawa ngumu, labda kufika kule usafiri, wakati mwingine pia labda kuna changamoto nyingine za kufika vifaa kwa wakati,
Sawa.
Ndio.
labda vinakuwa vimechelewa, vinafika ndio, lakini wakati mwingine labda vinachelewa. Ungewatoa pia hofu wananchi kwamba vifaa vitafika kwa wakati na vitakuwa vya kutosha na vitamfanya mtu apige kura yani kwa raha kabisa. Mimi nafika pale napiga kura naenda nyumbani nasikilizia, naenda kusikiliza hata muziki, nasubiri tu ikifika saa ngapi au kesho yake nani wa mbunge wangu amesuka au amenyolewa.
Mm. Matokeo.
Karibu.
Asante sana. Kama nilivyosema awali, kwanza kimsingi tunaipongeza sana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza hapa vifaa vyote viko mikononi mwao.
Mm.
Safi.
Na mimi jukumu langu sasa hivi ni nimeshajipanga, tumeshajipanga kwa maana ya Nyamagana, kuanzia tarehe 28 ile vifaa vinaanza kwenda katika vituo. Kwa hiyo ikifika saa 12 asubuhi yule mtendaji yuko pale tayari ameshapanga setting yake yote, kama mlivyokuwa mnasikia kituturi kinakaa
Ndio.
Mm.
wapi, na vituo vile vya wazi, matenti yamepangwa vizuri mle ndani, wakala atakaa wapi, ili ikifika saa 1 kamili sio kuanza tena kupanga vitu. Saa 1 kamili ni tayari mtu wa kwanza ambaye yuko kwenye mstari anaanza kupiga kura. Kwa hiyo niwahakikishie tu na kuondoa hofu kwamba kuhusiana na vifaa vitafika kwa wakati, na ikifika saa 1 kamili asubuhi Tarehe 29 tumeanza kupiga kura.
Sawa sawa. Watendaji wapo wa kutosha pia eh?
Wapo wa kutosha kabisa na wa ziada.
Nimeipenda sana hiyo. Wapo wa kutosha na sasa utaniruhusu pengine nisome ujumbe. Lia, ni kama labda unao la kuuliza kabla sijaanza kusoma baadhi ya ujumbe, kwa sababu ujumbe ushaingia hapa.
Wakati BJ hapa anaendelea kusoma ujumbe hapo, swali langu kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana, pengine kuna mazingira ambayo yanaweza yakatokea, wewe kama msimamizi wa uchaguzi unaweza ukaona kwamba kuna haja ya huu muda pengine tuusogeze, hii ratiba ibadilike.
Ndiyo.
Kuna hayo mazingira ambayo yanaweza yakatokea?
Mazingira kama yapi?
Ambao labda ni saa 10, lakini unaona watu sasa ndo wanakuja kwa wingi kuja kupiga kura saa 11 hiyo.
Labda kwa mfano labda mazingira labda ni saa watu ndo wanakuja kwa wingi saa 9, yani watu ndo wamefumuka, watu wamekuja kama kikundi hivi, watu wengi msururu.
Maanake kuna wananzengo wale ambao wana tabia hizo
Kuna mazingira, kuna aina ya mazingira ambayo yanaweza yakatokea yakafanya ratiba zibadilike.
Kwa kweli ndio maana tunajitahidi kutoa elimu ili watu wajitokeze kwa wingi muda ule ambao
Mm.
katika muda mwafaka.
kuanzia saa 1 mpaka saa ngapi, lakini ikifika saa 10, ikitokea kwanza, ikifika saa 10 askari anakaa kwa mtu wa mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ina maana watu wengine watakao kuja huko nyuma hawezi tena kuingia pale, maana la sivyo hatutamaliza.
Mm. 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 Okay.
Lakini sheria ile lazima tuifuate. Ikifika saa 10 askari anakaa mwisho wa mstari, na yule mtu ataendelea kupiga hata kama imefika saa 10 na dakika ngapi, ili mradi alikutwa saa 10 kamili ilimkuta akiwa pale kwenye kile nani, kwenye mstari au kituoni pale.
Mm. Mm. Kwa hivyo
Kwa hiyo jamani, muwahi.
Lakini mazingira ambayo unasema labda mazingira makubwa sana ambayo yatapelekea kusitisha zoezi pale, labda sijui nini mazingira ambayo unamaanisha vita au nini, lakini hatutegemei kitu kama hicho kwa
mm.
Nafikiri
sababu
Mimi sijui, yaani maanisha labda mazingira fulani ambayo nyinyi wenyewe pengine mmesema kwamba ikitokea labda mazingira haya tunaweza tukafanya hivi.
alichokuwa anamaanisha busara labda ikatumika na nini, jamani, ngoja tuwape nafasi tu wapige kura. Mvua imenyesha kufa mtu siku hiyo.
hapana.
Mvua imepiga kwelikweli kuanzia
Hapana, mazingira yanaweza kuahirisha labda ni mazingira makubwa, labda itokee kama hivyo unasema vurugu kubwa sana ndio
Mimi kwa kweli nitaenda naye pia kwa hiyo.
Mm.
ambazo zinaweza zikapelekea kusitisha zoezi la pale kwenye kile kituo, lakini kwa sababu kila kitu kimeandaliwa vizuri, ulinzi uko vizuri, tumejipanga kwa upande wa
Mm. Okay.
Nitaka kuuliza hilo kwenye ulinzi pia, maanake huwezi
Mm.
ulinzi. Kila kituo kina mlinzi,
jua. Okay.
Mm.
utaratibu ambao umeshawekwa vizuri, na naamini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa maana ya wakuu wa wilaya,
Ndio.
Mm.
wakuu wa mikoa kama jukumu
Ulikuwa naye hapa jana mkuu wa wilaya.
Nilikuwepo hapa jana.
kwa hiyo na waamini hawa viongozi ma OCD wana taarifa, na lengo sio kwamba ni kuwatishia watu, ni katika kuhakikisha tu kwamba mambo yote yanafanyika katika amani na utulivu.
Ndio. Mm.
Kwa hilo liko vizuri na tunaendelea nao vizuri, tumeshaweka walinzi kwa kila kituo.
Sawa. Je, ikitokea mpiga kura ametambua kuwa ametiki mgombea asiyemtaka, ataruhusiwa kupewa karatasi nyingine au ameharibu kwa kutiki mgombea zaidi ya mmoja? Sasa hili si liko kwako au ni afisa uchaguzi?
Kwamba mgombea kaenda.
Ametiki?
Nafikiri hili lipo kwa afisa uchaguzi eh. Kwamba kwa mfano iko hivi, ametambua kwamba amepiga kura kwa mgombea asiyemtaka, ataruhusiwa kupewa karatasi nyingine?
Sasa hapo mimi naweza nikajiuliza mambo mawili,
Hapana.
Kama
Hapana.
ameshaitumbukiza tayari au bado?
umeshaidumbukiza mle imeisha hiyo. Ehe, yes, na mimi nilikuwa nataka kuna nini kusema hiyo, lakini kama umeshadumbukiza ndugu yangu,
Hapana.
Hajatuambia sasa.
kama umeshatumbukiza mle hakuna tena.
Yaani wewe ulikuwa ushaitumbukiza ama bado?
Wewe kapigie Simba na Yanga siku nyingine sasa hapo.
Sababu kama umeshaitumbukiza basi ni bahati ya mtende.
Hili nafikiri hata sisi tunaweza tukamjibu eh. Ukishatumbukiza mle
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
shughuli imeisha, subiri 2030 tena, Mungu akikujalia utajifunza kupiga tena vizuri. Yeah. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba tunaongea kwa utani, lakini ukishatumbukiza mle basi inakuwa imeshaondoka hiyo, hauwezi ukapewa karatasi nyingine.
Sasa.
Sawa. Lakini anasema asalamu alaikum hapo Star TV, mimi naitwa Muhamadi Rashid Ramadhani kutoka Kilimanjaro Moshi, wilaya Same, kata ya Kalamawe, jimbo la Same.
Mbona umecheka pale?
Najua kwa ndugu yangu kule bwana Samuel. Sawa, ningependa kujua tume imeandaa mkakati gani kuhusu wenye uhitaji maalum kwenye upigaji kura. Umeeleza, ameshaeleza vizuri.
Ameeleza hapa. Mm.
Mpiga kura akiwa nje ya jimbo haruhusiwi kupiga kura ya mbunge na diwani, ila rais anaruhusiwa kupiga. Tunaomba hapo elimu nyingine zaidi.
Nilieleza hapo awali kwamba atapiga, lakini kwa utaratibu ambao nimeueleza hapa. Kama hakuufuata maana yake hataweza kupiga kura. Tulikuwa na kujaza fomu ambazo zitamruhusu apige kura ya rais kwa sababu yuko nje ya jimbo ambalo
Okay.
Mm.
amejiandikishia. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia ya kutumia mtandao, lakini kulikuwa na fomu ambazo zilipatikana kwenye ofisi zile za wasimamizi, na hiyo ilikuwa inaisha nadhani tarehe 2 mwezi wa 10,
Mm.
Yeah,
Mm.
ili ruhusu sasa tume iandae yale majina na kuyapeleka
nakumbuka ndio. Okay.
Mm.
katika majimbo ambako yule mtu atapigia kura ya rais, ambako kura ya rais kama uko nje ya jimbo
Kwa hivyo ni kura ya rais, sio kura ya mbunge. Mm.
Okay.
anaweza kupiga endapo amepata hicho kibali kutoka tume ambacho maandalizi yake yalianza kuanzia tarehe 2, baadaye vibali vimetoka, tunavitoa na kuvipeleka kwenye vile vituo ambako atapigia kura.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni maboresho ambayo pia yamefanyika kipindi hiki kwa ajili ya kuruhusu mtu apige kura ya rais akiwa nje na mkoa au jimbo ambalo amejiandikishia
Eh. Mm. Kwa hivyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba kura ya mbunge na diwani unatakiwa kupiga ukiwa kwenye hilo jimbo ambalo umejiandikishia, isipokuwa tu kura ya urais ambayo unaweza ukapiga sehemu yote ikiwa umeomba tayari.
kwenye jimbo husika. Ndio. Na hii ni sambamba na wale wasimamizi wetu wa vituo. Kwa mfano, yeye alijiandikishia Kishiri, alafu
Mm.
Ah, okay.
amepangiwa kule Buhongwa,
Okay, yes.
Mm.
hawezi kumpigia diwani wa Buhongwa, yeye atampigia mbunge pamoja na rais.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo na hilo nalo lazima tutawaeleza, kwa sababu vinginevyo wataharibu
Okay, sawa.
Mm.
Utaratibu.
utaratibu.
Mimi sijampigia kura. Naitwa Charles Mayaka, napatikana Muheza. Nataka kujua kwa wale ambao watakuwa siku ya uchaguzi watakuwa safari, kwa mfano kituo cha mabasi Mbezi kinatoa mabasi zaidi ya 300 kwa siku, abiria hao wajiandikishe. Itakuwaje kwa mfano mtu anasafiri siku hiyo?
Mm.
Walichokuwa anamaanisha anapatikana Mbezi, kutaka kujua kwa wale ambao watakuwa siku ya uchaguzi watakuwa safari.
Mm.
Kwa mfano kituo cha mabasi Mbezi kinatoa mabasi zaidi ya 300 kwa siku, abiria hao wajiandikishe, itakuwaje? Zaidi sijajua pia kama liko chini yako au kwa afisa uchaguzi, lakini kama lipo ndani ya uwezo wako pengine unaweza ukarespond pia.
Mm.
Kimsingi huyu msafiri pale hana kituo pale cha kupiga kura.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba ni kituo ambacho mtu amejiandikisha pale na jina lake lipo. Sasa siamini kama pale stendi unaweza kukuta jina lake lipo la kupigia kura pale, sio rahisi.
Mm. Mm.
Mambo vipi wa Tanzania? Mimi nauliza kama sasa sijui kama alikuwa anamaanisha una, unajua ukiandika ukisoma una UNA, lakini pia kuna watu wengine wakitaka kusema huna wanaandika una.
Mm. Huna.
Sasa ameandika hivi: mambo vipi wa Tanzania?
Mm.
Mimi nauliza kama una kitambulisho cha kupiga kura unaruhusiwa kupiga kura. Amesema hivyo hivyo.
Kama huna nafikiri.
Kama huna,
Nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo, lakini ameandika una pote ameweka.
Maanisha Kwa hiyo nafikiri anamaanisha kama huna kitambulisho.
basi huyo anamaanisha huna, manake kama hana kitambulisho, kile kigezo cha kwamba awepo kwenye daftari letu la kudumu la wapiga kura, maana yake hayupo, isipokuwa kama anasema hana, labda amepoteza, ila yupo kwenye orodha yetu ya kupiga kura.
Mm. Ndio.
Ndio yale nikasema anakuja na kitambulisho mbadala ambacho kinaonyesha majina yake
Okay.
Eh.
yatakayofanana na yale ambayo yako kwenye orodha yetu.
Eh.
Lakini kama hana kabisa, maana yake huyo hakujiandikisha au alikosa kitambulisho kwa sababu mbalimbali wakati wa uboreshaji
Leseni. Mm.
Sawa.
ambazo zilimnyima hiyo fursa ya kupata kitambulisho.
Habari, naitwa Mona Lisa kutoka Gongo la Mboto. Nilikuwa nauliza zoezi la kupiga kura linachukua siku ngapi?
Ni siku moja hiyo hiyo, na ni tumesema saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Okay. Unaweza na maswali so interesting. Huyu anauliza ikitokea mpiga kura amekosea kuingiza karatasi ya diwani kwenye boksi la rais, je, kura hiyo itakuwa?
Itahesabiwa wakati wa kuhesabu kura.
Mm. Ah, okay. Ila sasa sio ndo mnaenda mnakosea, mnawekaweka tu. Kura ya rais unaweka kwenye udiwani, kura ya udiwani unaweka kwenye mbunge.
Unawakumbusha ni sahihi, ni sahihi.
Eh. Unawapa kazi, unakuwa unawapa kazi wakati wa kuhesabu.
Sasa Bwana Eliki, hili sana. Naomba kuuliza wale makarani au wasimamizi wanaowekwa kama reserve, je, wao watalipwa pia?
Maokoto.
Yes, atakuwa reserve hiyo sehemu ambaye ameshachaguliwa kama reserve.
Kwamba wanalipwa.
Atalipwa kama atafanya kazi, lakini kwenye mafunzo atapata stahiki zake za kushiriki kwenye semina.
Okay. No, sawa.
Kureserve maana yake ni ikitokea kuna nafasi mahali unaingia unafanya kazi, atastahili kulipwa ile kazi ambayo ameifanya.
Mm. Mm. Okay.
Ukotwa. Wajina wako anasema anaitwa Eric Msambwa kutoka Mji Mwema Ilemela Mwanza. Naomba kuuliza, kwani matokeo ya ubunge na udiwani yanatakiwa atangazwe baada ya siku ngapi?
Mhm.
Udiwani na ubunge.
Hayo yanatangazwa kwa sababu baada ya kumaliza kupiga kura pale pale tuna zoezi linabadilika la upigaji kura linaenda kwenye kuhesabu kura, na likishakamilika zoezi la kuhesabu kura, ikiwezekana mapema iwezekanavyo, matokeo yanatakiwa yatangazwe siku hiyo hiyo,
Ndio. Mm.
Sawa.
Okay.
isipokuwa yale ya rais na ya rais kama tulivyosema kwamba yenyewe mpaka masaa 72 yanakuwa hapo katikati, kwa sababu majimbo ni mengi mpaka waunganishe, tofauti na jimbo moja moja.
Ndio. Mm.
Naitwa Diana, nipo Ilemela ila nimejiandikisha Nyamanoro. Nafanyia kazi Kitangiri. Naruhusiwa kupigia kura Kitangiri?
Hapo kuna mambo matatu yametajwa.
Alikojiandikishia. Ndio maana ndugu mtangazaji nimesema hichi kipindi chote ambacho tumebandika haya majina, orodha hizi, ni ili mpiga kura akaone kwamba jina lake liko kituo gani.
Mm.
Tena huyo bahati nzuri ameshasema alijiandikishia Nyamanoro.
Nyamanoro.
Kwa hiyo ni rai yangu kwamba huyo akapige kura Nyamanoro alafu arudi
Ndio.
Mm.
Kitangiri aendelee na shughuli zake, kwa sababu jina lake litakuwa liko kule. Kule Kitangiri jina halipo kwa sababu hakujiandikishia kule.
Kama mimi nafanyia kazi hapa lakini mimi napigia kura Kirumba.
Ukipiga kura unakuja kazini unaendelea na
Sawa sawa.
Eh.
shughuli zako.
Napiga saa 1 kamili, sema mimi nitakuwa hapa siku hiyo. Habari, mimi ni mwana kwanza. Endapo kama jina langu halionekani katika orodha, je, naruhusiwa au siruhusiwi kupiga kura?
Mm.
Kuna mambo mawili hapo yanaweza kama yamejitokeza. Kuna watu unakuta alijiandikisha vituo viwili. Kwa hiyo tume inachokifanya inamtoa katika kituo kimoja, jina linakuwa kwenye kituo kingine. Kwa hiyo huyo kama hayo mazingira yalitokea, inabidi akajiridhishe kwamba hakuna kituo kingine alijiandikisha. Lakini kama vituo vyote havipo, maana yake huyo hawezi kupiga kura, kwa sababu kigezo kimojawapo lazima uwepo katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Orodha. Sawa.
Mm.
Mimi sijajiandikisha kabisa, ila kipalata ninacho, inakuwaje?
Kiparaka anamaanisha nini?
Kipalata
Kichinjio sijui au ndo kitambulisho?
Inawezekana labda kitambulisho cha kupiga kura, inawezekana kitambulisho cha kupiga kura nacho, lakini hakujiandikisha.
Eh, ametumia misimu au rejista.
sasa asingepata kitambulisho bila kujiandikisha. Sasa sijajua anamaanisha
Au hakuna kipindi kile cha nani cha kuhakiki, Kipindi kile cha kuhakiki inawezekana labda kwenda kufuatilia.
Inawezekana kitambulisho cha kipindi cha nyuma.
Kwa sababu huwezi ukapewa kitambulisho kama alivyosema, kama
Eh.
kama hujajiandikisha.
Eh, kama hujajiandikisha.
umekipata wapi au ulipewa.
Inawezekana labda alipiga kura ile miaka sijui 2015, ndo anacho.
Anamaanisha kile cha karatasi, labda kulikuwa na vile vya zamani kabla hivi biometric, labda ndio hicho alichonacho.
Lazima awe na kitambulisho. Ukiwa na kitambulisho umeandikisha.
Lakini kama ni vile vya biometric bado vinafanya kazi.
Mm. Mm.
Nina kadi ya mpiga kura, pale nilipofika nikakuta jina langu halipo, nitafanyaje? Saidi Mpare Kitewa amesema umeeleza hili vizuri pia.
Nimeshaeleza hiyo.
Mm.
Napenda sana maswali ambayo mnauliza watazamaji, na of course ndio elimu sasa ya umma ambayo anaitoa vizuri Bwana Eric hapa.
Mm.
Na ndio maana huu muda upo wa kutosha ili ajiridhishe kwamba jina lake liko kituo kipi.
Yeah. Naitwa Shamira, kama mpiga kura amepoteza kitambulisho cha kupigia kura anatakiwa afate hatua gani?
Amezungumza hapa pia nafikiri kama alishajiandikisha na kitambulisho alishawahi kupata, lakini ana kadi ya NIDA, jina lipo.
Yeah. Yeah. Na umeenda jina lako lipo. Jina lako lipo pale. Umeenda ukahakikisha.
Kipindi hiki kabla ya siku ile aende tu akahakikishe jina lilipo,
Eh.
Ndio.
alafu ataenda na hivyo vitambulisho mbadala ambavyo
Yeah. Kwa hiyo Shamira, kama jina
Mm.
tumevieleza.
lako ukienda pale ukakuta lipo, lakini kitambulisho una, sio shida sana. Nenda na
Kadi ya NIDA.
kadi ya NIDA, hati ya kusafiria ama passport,
Leseni ya udereva
Mm.
leseni ya udereva.
pia zinaruhusiwa kwenda.
Utapiga kura tu, mchague ambao unampenda Shamira. Naitwa Jackson kutoka Kiseke, Mwanza. Naomba kuuliza kwamba ikiwa watu watazidi kuwepo mpaka muda wa kufunga, je, vituo vinaweza kuendelea na zoezi la upigaji kura?
Nimelieleza hilo kwamba ikifika saa 10 kamili Mtu wa mwisho yule ndo askari atakuwa pale kwenye mstari.
Askari. Mm.
Kwa hiyo mwingine atakaye kuja baada ya hapo hataruhusiwa ku.
Utasubiri mpaka 2030.
Kwa hiyo ni vizuri watu wakawahi. Tuna muda wa kutosha kuanzia saa 1 mpaka saa 10 jioni.
Mm.
Star TV, habari.
Naam.
Naomba kufahamu matokeo ya ubunge na udiwani yatatangazwa kituo nilichojiandikishia.
Nalo nafikiri alilijibu.
Anaitwa Bernard Samson wa Busokelo, Mbeya.
Labda aweze kurudia, unaweza ukarudia kwa
Matokeo haya ni kwa ngazi ya udiwani yatatangazwa. Tutawataarifu hawa wagombea pamoja na mawakala na watu wengine wapi tutatangazia matokeo. Kwa hiyo mara nyingi, kwa mfano kwenye ngazi ya ubunge, maana yake tutatangazia kwenye makao makuu ya halmashauri pale.
Mm. Mm.
Alafu kwenye vituo hatuwezi kutangaza hayo ya ujumla. Kwa hiyo tutaenda kwenye vituo vile, kwa mfano kwenye kata ambapo ndo tutawataarifu kwamba matokeo yatatangaziwa eneo fulani, ofisi ya kata au vinginevyo, lakini lazima wapate taarifa ni wapi ambapo tutatangazia matokeo kwa na preferably kwenye hapo kwenye kata husika.
Sawa.
Mm.
Samahani, mimi naitwa Karin. Natokea Kimandolu. Mi wiki iliyopita ndo nimefikisha miaka 18. Ila sina kitambulisho cha kupigia kura, nafanyaje?
Ameshakosa sifa, hana kitambulisho, maana yake hakuandikishwa kwenye daftari, hayumo kwenye orodha ya daftari la kudumu la wapiga kura.
Mm. Lakini kwa nini alisubiri mpaka wiki iliyopita ndio atimize? Kwa sababu mwaka huu si ndio kimsingi alikuwa anatimiza umri wa miaka 18?
Na hiyo ilikuwepo wakati tunaboresha daftari
Eh.
Yeah.
kwa mtu ambaye alikuwa anatimiza miaka 18 kabla ya siku ya kupiga kura, waliandikishwa na wana vitambulisho.
Eh. Ndio. Eh.
Kwa ndio maana uliona kuna wanafunzi wa umri fulani walikuwa wanaandikishwa wakati ule tu sasa.
Eh. Mm.
Kumbe wale walikuwa na miaka 17 ambayo anatimiza 18 kabla ya
Mm. Inatimia mwaka huu. Pengine Disemba, pengine Novemba unatimiza.
siku ya kupiga kura.
Tarehe 28 usiku nafikisha miaka 18.
Kumekucha.
29 inaenda kupiga kura.
Jina langu naitwa Sylvester, nipo mbali na kituo changu, inatakiwa nifanyeje? Yupo mbali na kituo chake cha kupigia kura, afanyeje?
Ana muda tu wa kwenda ajitahidi afike ili akatimize haki yake ya msingi na katiba.
Mm.
Habari zenu wakuu, naomba kujua kuwa wasimamizi wa vituo nao wanaruhusiwa kupiga kura?
Nimelieleza hapa kwamba watajaza fomu inayomruhusu apige kura katika kituo ambacho hakujiandikisha, lakini kama amepangwa kufanya kazi kwenye kituo ambacho alijiandikisha pale, hana haja ya kujaza ile fomu namba 18.
Mm. Mm.
Habari jamani, nauliza kuhusu sisi mawakala tunalipwaje? Naitwa Jose.
Sasa Jose yeye ni wakala na anauliza analipwaje?
Nafikiri huko kuna nani?
Swala la mawakala liko
Haya.
Si huwa mnawatangazia jamani,
chini ya vyama,
Yes,
lakini.
hilo liko chini ya vyama husika.
yuko chini ya vyama.
Kwa hiyo
Jana tuliongea pia kuna gazeti moja, kuna magazeti kuna
Kwa hiyo taarifa wanayo.
wanao.
gazeti jana kwenye gazeti, kuna gazeti moja iliandikwa habari kuhusiana na
Ndio kuhusu mawakala. Kwa hiyo kumbe taarifa mawakala wanayo.
Kwa hiyo vyama ndio vinatuletea sisi mawakala kwa utambulisho na nini. Kwa hiyo wanawajibika moja kwa moja na mawakala kwa sababu amemleta ili atetee maslahi ya chama chake na maslahi ya mgombea wake.
Ndio, wao wanamalizana. Okay.
Bwana Eric. Maswali, maoni ni mengi na maswali ni mengi, hatuwezi kuyamaliza yote.
Asante.
Na kimsingi, kabla hatujakushukuru sana kwa maelezo yako mazuri kabisa ya kina ya kupendeza, tukupe nafasi sasa mwisho uweze kutoa wito kwa wananchi kushiriki kwenye uchaguzi huu, lakini kwa amani, na tuendelee na umoja na mshikamano ambao tunao Tanzania.
Asante.
Karibu kwa ufupi.
Asante sana kwa karibisho katika kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Wito wangu kwa Watanzania wote sasa, sio Nyamagana tu, kwamba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura.
Mm. Ndio.
Ni haki yetu na ni wajibu wa kupiga kura kwa kila Mtanzania, lakini tusiwe na wasiwasi, tupige kura tukawachague wagombea ambao kupitia sera zao walizozitoa wakati wa kampeni, basi tukawakubali, twende tukawapigie kura ili tuweze kuendesha nchi yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania wote, sio Nyamagana tu, tujitokeze kwa wingi, tupige kura kwa amani na utulivu, alafu tukishapiga kura twende majumbani tusubirie matokeo.
Mm. Mm.
Asante sana.
Asante.
Ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana, Bwana Eric Mvati, tulikuwa naye hapa. Tumejadili mambo mengi kwa kweli kuhusiana na hali ya uchaguzi kwenye jimbo lake, maandalizi yapoje, lakini pia elimu 1 2 3 kwako wewe mwananchi ambao unaenda kupiga kura. Amezungumza hapa mambo mengi. Mimi ni Lilian Ruguga, utanipata kwenye mitandao yangu ya kijamii yote kama Lilian Ruguga.
Sawa mtazamaji, basi sisi Bwana Eric tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji ni msimamizi wa vituo 1094.
Karibu tena. Zaidi ya 1000.
Wagombea wa ubunge 16.
Ndio.
Ni wengi hao.
Na yeye ndiye atakayehusika kwenye kutangaza matokeo ya ngazi ya udiwani na ubunge.
Na madiwani 146. Huko ni kule kwenye wale wasimamizi wasaidizi kule kwenye kata kule.
Kwenye kata.
Ndio.
Nafikiri yale wanawekwa.
Yanabandikwa kwenye ubao.
Ndio anasimamia sasa.
Sasa yeye ndiye anasimamia,
Ndio.
Ni wajibu.
lakini kwa ubunge yeye ndo atasema jamani, namtangaza bwana fulani ndiye au bi fulani ndo mshindi.
Ndio.
Pale huwa kuna raha. Sasa angekuwa ndugu yangu hapa, yani status ingekuwa live kwenye Instagram huko pote yani.
Kia Mungu.
Sisi tungetumia glucose yao ingekuwaje?
Sawa sawa.
Mambo mengi ambayo mngetakiwa kufanya kama kutembea na maji chupa 3, yani za lita 3 ili kukuongezea nguvu. Kwa sababu tambo ambazo zingekuwa zinatembea hapo sio za kitoto.
Na Mungu anajua.
Najua vizuri. Mungu anajua, Mungu hakupi vyote.
Akapeleka kwa kina Eric.
Anakupa mambo machache ili uonyeshe sasa unaweza kufanya nini.
Sawa. Mtazamaji, basi kwa niaba ya Alex pamoja na Elisha Ndalo pamoja na Alex mwingine kule.
Elisha Ndalo pamoja na timu nzima ya TUONGEE ASUBUHI
Sawa. Basi tunakushukuru sana wewe ambaye umetuandikia ujumbe wako mfupi na ukauliza maswali mbalimbali. Hatuwezi kusoma yote na hatuwezi kupokea simu zote, lakini wale ambao wamefanya hivyo tunawashukuru sana. Wakati mwingine tutawapatia nafasi. Mgeni wetu alikuwa ni Bwana Eric Mvati, ni msimamizi uchaguzi jimbo la Nyamagana. Tumekuwa naye katika kipindi kwa siku ya leo. Kikubwa zaidi tukiangalia maandalizi kuelekea Oktoba 29, Jumatano ija, Jumatano, hakuna Jumatano nyingine.
Jumatano ya wiki ijayo.
Basi mtazamaji, tukutakie asubuhi njema, na kuna timu imetangazwa kwamba ipo kwenye timu bora Afrika inagombea.
Ni Simba imetangazwa leo.
Imetangazwa eh?
Simba.
Watu wa Simba.
Okay. Sio pande mwingine kule.
Hadi Simba bwana.
Hapana, hapana. Ni Simba.
Hizi tambo ni za Simba ndugu yangu.
Lakini mchezaji nani yule anagombea? Shomari Kapombe. Watu wanasema kwamba mlipeleka maombi kule bwana.
TBT.
Kwamba leo ni TBT eh?
Leo ni siku ya Alhamisi TBT.
Sawa, yeye anasema kwamba mlipeleka maombi bwana ili Simba na Yanga zina mambo mengi. Asante. Mtazamaji, tukutakia asubuhi njema na mafanikio mengi.
Happy TBT.
Utaposti nini leo?
Nitaposti.